Aliponiokoa Yesu. Karibu tumsikilize mjumbe.
Bwana akubariki ndugu Neville. Nina furaha sana kurudi kanisani usiku wa leo.
So happy to be back in the church tonight. Just a teeny bit hoarse.
Nimepelewa tu kidogo na sauti. Kwa namna fulani ulikuwa ujumbe mrefu asubuhi ya leo, nami kwa kweli nina furaha umekwisha fika hata hivyo.
Kind of a long message this morning. And I'm sure happy it was here
Nami ninaufurahia kuutoa.
I bring it. I hope you enjoy it.
Basi natumaini mlifurahi kuusikia.
Don't forget now, always remember this, that
Msisahau sasa daima, kumbukeni jambo hili ya kwamba haya ndiyo mambo yanayomjenga mtumishi wa Kristo.
are the things that faith first, then and now remember, the Holy Spirit cannot
Mnaona, imani kwanza, halafu nguvu. Basi sasa kumbukeni, Roho Mtakatifu hawezi kulitia jengo la Mungu kifuniko mpaka mambo haya yafanye kazi kwa Roho.
touch the building of God until these things are operated by the Spirit.
Mnaona, hata ufanye nini?
No matter what.
Mnaona,
Those are the things that build the body of Christ.
hayo ndiyo mambo yanayoujenga mwili wa Kristo. Mnaona mambo hayo?
Those things. Now, don't forget that.
Naam, msisahau jambo hilo, kwamba hili hapa ndilo kwanza ni imani yako, nguvu, maarifa na kadhalika, vinapaswa kuongezwa kwake mpaka kimo kamili cha Kristo kimedhihirishwa.
First is your faith, virtue, knowledge, and so forth is be added to it until the complete stature of Christ is made manifest. Then the Holy Spirit comes down and as one body.
Ndipo Roho Mtakatifu anakuja juu yake na kuutia muhuri kama mwili mmoja. Vitu hivi havina budi kuwepo.
Must be.
Kwa hiyo Yesu alisema, kwa tunda lao wanajulikana.
Therefore, Jesus said, by their fruit they are known. Amen.
Mnaona tunda.
Fruit. You could not bear
Usingeweza kuzaa tunda bila ya mambo haya kulizaa ndani yako.
And then when all these take place of world and ungodliness and so forth,
Basi wakati haya yote yanapochukua mahali pa kuupenda ulimwengu na kutomcha Mungu na kadhalika, basi kutokuamini kote kunatupwa nje, ndipo mambo yote ya ulimwengu yamekwisha.
then all unbelief is cast out. That's all cast away. Then there's nothing but a new creature in Christ.
Basi hapana kitu ila kiumbe kipya katika Kristo.
And then Ephesians 4:30 says, not the Holy Spirit of God, whereby you are sealed
Ndipo Waefeso 4:30 inasema, msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwake mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi wenu.
to the day of your redemption. Sealed.
Kutiwa muhuri katika ufahamu wa Mungu. Sasa msisahau jambo hilo.
Don't forget that. Keep that in mind now.
Tunzeni hilo moyoni mwenu.
These things first.
Sasa kunahitajiwa vitu hivi kwanza, alafu hutia muhuri ni Roho Mtakatifu, kile kifuniko kinachotufunika katika ule mwili.
Then the sealing is the Holy Spirit, the cap that seals us into the body. All right.
Vema,
We got a request now for Sister Little of Chicago.
tuna ombi sasa kwa ajili ya dada letu wa Chicago ambaye amekuwa katika ajali ya motokaa, naye yuko kitandani na ni mahututi sana dada letu.
Her husband has been in an automobile accident and is laying at the Sister Little. And Edith Wright, our little sister here, that we known for so long, very, very bad in her home tonight.
Naye Edith Wright, maskini dada yetu hapa ambaye tumemjua kwa muda mrefu sana, yeye ni mahututi sana sana, yuko nyumbani kwake usiku wa leo.
And they wanted to announce this to the church so we could all pray together for this request.
Na walitaka kutangaza jambo hili kanisani ili kwamba sote tupate kuombea haja hii. Basi sasa hebu tuinamishe vichwa vyetu kwa muda kidogo tu.
Now, let us bow our heads. Our precious Heavenly Father, we are gathering around by faith the throne of God.
Baba yetu wa thamani wa mbinguni, tunakusanyika kukizunguka kwa imani kiti cha enzi cha Mungu, nasi tunaomba rehema ya kiungu kwa ajili ya haja hizi.
And we're asking for divine mercy for these requests. Brother Little, a car accident.
Ndugu letu, ajali ya motokaa mahututi sana.
Very God help him.
Mungu msaidie.
May the Holy Spirit be at his bedside and bring him back to us, Lord.
Jalia kwamba Roho Mtakatifu awe karibu na kitanda chake na amrudishe kwetu Bwana.
And little Edith Wright down there.
Pia maskini Edith Wright kule chini, naomba Mungu kwamba Roho Mtakatifu atakuwa karibu na kitanda chake usiku huu na atamrudishia afya yake tena.
I pray, God, that the Holy Spirit will be by the side of that bed tonight and will restore her health to her again.
Tujalie jambo hilo Baba.
Grant it, Father. Thou hast promised these things, and we believe.
Wewe umeahidi mambo haya nasi tunayaamini, na kama tulivyokuwa tunafikiri asubuhi ya leo ya kwamba umbali si kitu kwako.
This morning that this nothing,
Wewe ni mkuu vile vile sehemu moja ya dunia kama ulivyo kwenye ile nyingine, kwa maana wewe upo kila mahali, una nguvu zote na huna kikomo.
you are just one part of the world as you are the other, because you're omnipresent, omnipotent, and infinite. And we pray, Father, that you will grant these requests through Jesus Christ.
Nasi tunaomba Baba ya kwamba utatujalia haja hizi katika jina la Yesu Kristo, amin.
Very happy to be in tonight again too.
Ni furaha sana kuwa humu usiku wa leo tena pia, nami najua ya kwamba kuna joto.
Know it's hot.
Hii ni mikutano mitatu mfululizo, na najua wengine wenu mnayapata maili 500 ya kuendesha kutoka kati ya sasa na asubuhi, na kuanzia kesho kutwa nina 1400 za kuendesha gari baada ya mkutano huo.
These are three straight meetings, and I know some of you've got it must be 500 miles to drive Starting that tomorrow, I got 400 miles. So
Kwa hiyo mimi natumaini ya kwamba umekuwa wakati mkuu kwenu nyote, na umekuwa ni wakati mkuu kwangu kuwazuru.
I trust that it's been a great time for all of you. And I'm glad time for me to visit with you.
Only one thing we have requested, so many has to be turned away because there's no room.
Kuna jambo moja tu ambalo tumeomba, wengi wenu imelazimu kurudishwa kwa maana hakuna nafasi.
We can't fill the aisles too much.
Hatuwezi kuyajaza marefu ya kanisa kupita kiasi.
The department will not stand still for that.
Zimamoto hawatatuvumilia jambo hilo. Kwa hiyo tunajaribu sasa kupata kanisa kubwa kidogo, ili kwamba wakati tumeingia basi tunaweza kuwa na nafasi ya kuketi watu.
So we're trying now to get a little bigger church so that when we're in, we can have seating room for the people.
Basi sasa wakati wowote daima mnakaribishwa hapa maskani, ambapo hatuna kanuni ya imani ila Kristo, hatuna sheria ila upendo, hatuna kitabu ila Biblia.
And now, anytime you're always welcome here at the tabernacle, where we have no creed but Christ, no law but love, no book but the Bible.
Na kwa hiyo na mchungaji wetu ni ndugu Orman Neville hapa, nasi tuna kusanyiko hapa la watu wengi wanaokusanyika kama maskani isiyobagua madhehebu, mahali unapokuja na kumwabudu Mungu kulingana na maamuzi ya dhamiri yako mwenyewe.
And so, and our pastor is Brother Orman Neville here, and we have a congregation have many people gathered in as the interdenominational tabernacle, where you come here and worship God according to your own conscience. We're always, always glad to have you.
Daima tunafurahi kuwa pamoja nanyi.
And so come when you can.
Na kwa hiyo njooni kila mwezapo, daima tuna furaha kuwapokea.
We're always glad to see you. And now, the next time, as far as I know, we'll be back in the church
Na sasa wakati mwingine, kadri nijuavyo mimi kuwa pamoja nanyi, itakuwa ni baada ya kumaliza kanisa. Nami nataka basi baada ya zile nyakati za kanisa, tunataka basi kusiendea zile muhuri saba za mwisho, na zile muhuri saba za mwisho katika kitabu cha Ufunuo, kufundisha jambo hilo.
And I want to then, after the church ends, that we want to go down to the seven last seals, and seven last seals in the book of Revelation. Yes.
Basi sasa kuna mara nyingi sana ambapo wagonjwa na wanaoteseka huja, na wakati wa mikutano hii ambapo maono yanahitajika na kuja kwa ajili ya mazungumzo maalumu ya faragha.
And now there's so many times when the sick and afflicted come, where visions are required and come for special interviews.
Kama nikiingilia jambo hilo, basi mimi siwezi kamwe kupata tofauti kati yao, na mwajua ni vigumu kwangu kuzungumza baada ya jambo hilo.
If I get into that, then I just can't get the difference between them. And I know it's hard for me to speak after that.
Basi kila mtu anajua ya kwamba katika kampeni zetu za kuponya ya kwamba Bwana Baxter ama mtu fulani kwa kawaida hubiri.
And everyone knows that in our healing campaign, Baxter or someone usually does, and I cannot pray for the sick because it's just a little strange.
Nami natoka kuja kuombea wagonjwa kwa maana ni vigumu kidogo.
In fact, I was praying for some people a few moments ago.
Nami nilikuwa nikiwaombea watu fulani muda kidogo uliopita. Hivyo nikakutana na mtoto mdogo hapa ambaye madaktari kitu fulani mgongoni mwake, alizaliwa kwa njia fulani.
Then I met a little child here that the doctor something in his back is born some way. Coming out of the room, sitting there cast.
Nilipokuwa anatoka nje, nilimwona ameketi pale akiwa na plasta. Mtoto huyo haitambidi kuwa kiwete namna hiyo, atapona kweli, atapona.
That child will be well.
Unaona, hiyo ni najua hilo.
I know that. Positive.
Unaona, nina hakika na jambo hilo.
So we want to have our faith and believe in God.
Kwa hiyo tunataka kuwa na imani yetu na kumwamini Mungu. Kila mmoja wenu na wengi wenu ni wageni kwangu, wahudumu wote na kadhalika.
Each one of you, many of you are strangers to me, all ministers and so forth. If I'm not mistaken, this is Brother Chris, is that right?
Kama sijakosea, huyu ni ndugu Grace. Hiyo ni kweli, ndugu Grace, na naomba uniwie radhi kwa kutofika kule kwa ajili ya kuweka wakfu.
Brother Chris, I owe you an apology for not getting up there on that dedication. Maybe I'll be up there for Wednesday.
Labda nitakuja kule kwa ajili ya mkutano wa mwisho wa juma, itakuwa ni sawa vile vile. Hivyo ni kweli, huko Bloomington. Mko salama?
Are you doing good?
Vema.
Some of these brothers here ministers,
Baadhi ya hawa ndugu hapa ni wahudumu, nadhani wale ni mhudumu. Naam, Bwana. Bwana awabariki.
God bless you.
Basi ni wahudumu wangapi waliomo humu jengoni?
And how many ministers
Hebu tuone mkono wenu. Vema, hilo ni sawa tu.
We're glad to have you.
Tunafurahi kwa kuwa nanyi hapa, tuna furaha sana.
Just so happy.
Mungu awabariki daima.
God Now, so that we can get out real early, some of them are going to Georgia, Tennessee, New York, everywhere from tonight, starting tonight.
Naam, ili kwamba tuweze kutoka mapema sana. Baadhi yao wanaenda Georgia, Tennessee, New York, kila mahali tangu usiku wa leo, kuanzia usiku wa leo. Naam, endesheni kwa uangalifu barabarani.
Now, drive careful along the road.
Kama ukishikwa na usingizi, hutaki kwenda hotelini, ondoka barabarani ukalale mpaka ume.
If you get sleepy, you don't want to go to motel, drive off by the road, sleep then.
Hivyo ndivyo inavyofanya.
That's what I do.
Unaona, ondoka tu barabarani ukalale, usiendeshe ukiwa na usingizi.
Just drive off and sleep. Don't drive while
Ni jambo baya. Pia kumbuka, si wewe, ni jamaa huyo mwingine unayepaswa kuangalia.
and remember, it's not you, it's the next fellow you have to watch.
Unaona, wewe unajua unakoelekea, hujui anakoelekea yeye.
You know where you're going, you don't know where he's going. So you have to watch that fellow.
Kwa hiyo huna budi kumwangalia jamaa huyo.
So be sure that you be alert all the time to watch for it.
Kwa hiyo hakikisha kwamba uko macho wakati wote kuangalia jambo hilo.
Now, I wish tonight a portion of found over in the book of St.
Sasa nataka kusoma usiku wa leo sehemu ya maandiko yanayopatikana katika kitabu cha Yohana Mtakatifu.
John. Now, these little scriptures that we read and refer to are give us a base for what we're trying to say.
Naam, maandiko haya machache tunayosoma na ambayo tunayarejea yanapaswa kutupa msingi wa yale tunayojaribu kusema.
And always, I have never one time as I ever I've ever come to the pulpit to try to say something to say.
Na siku zote sijawahi wakati mmoja, kama ninavyopata kukumbuka, sijawahi kuja mimbarani kujaribu kusema jambo fulani kwa kusema tu. Daima mimi hujaribu kungoja, kukesha, kusoma, kuomba mpaka napojisikia ya kwamba nina jambo fulani ambalo lingeweza kuwasaidia watu.
Always I wait, watch, study, pray until I feel that I have something that would help the people.
Ndiyo.
Kama siwezi kuwa msaada, basi hakuna haja ya mimi kusimama hapa,
If I can't be a help, there's no need of standing.
Ndiyo.
ni kujaribu kusaidia.
Just trying to help.
Na sasa usiku huu bila shaka sehemu kubwa ya kundi letu limeondoka tangu asubuhi ya leo, nao iliwabidi kwenda nyumbani wengi wao.
And now tonight, your part of our crowd is morning, and they had to go home, many of them. But tonight I said if you stayed over, we try to have just about 45 minutes to talk on something that I hope will help.
Lakini usiku wa leo niliwaambia kama mngaliendelea kubaki, nikijaribu kuwa na mazungumzo kama dakika 45 juu ya jambo fulani ambalo natumaini lingetusaidia. Nasi tuliweka jambo hili msingi kwenye Yohana Mtakatifu sura ya 16.
And we're going to base this now on St. John, the 16th chapter, and let's begin about the 7th verse of the 16th chapter, read through the 15th verse.
Na hebu tuanzie kwenye aya ya 7 ya sura ya 16 na tusome mpaka aya ya 15.
Nevertheless, I tell you,
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke.
for you that I go away.
Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
For if I go not away, the Comforter will not come unto you. But if I depart, I will send him unto you.
Na akisha kuja huyo atawafikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
And when he is come, he will reprove the world of and of righteousness and of judgment.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi.
Of sin, because they believe of righteousness, because I go to my Father, and you see me no more.
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu amekwisha kuhukumiwa.
Of judgment, because the prince of this world judged.
Hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
I have yet many things to say unto you, but you cannot bear them now. Howbeit, when he,
Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
will guide you into all, for he shall not speak
Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
but whatsoever he shall hear, that shall he, and he shall show you things to come. For he shall glorify me, for he shall receive of mine, and shall show it unto you.
Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari.
All things that the Father hath are mine.
Na yote aliyo nayo Baba ni yangu.
Therefore said I, that he shall take of mine and shall show it unto you.
Kwa hiyo nilisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari.
Now, in this 13th verse,
Sasa katika haya hii ya 13, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
is come, he will guide unto all. When the Spirit of truth is come, he will guide you into all truth.
Atakapokuja huyo Roho wa kweli, yeye atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
What is truth?
Kweli ni nini? Neno. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia yeye atayanena.
For he shall not speak of himself, but what he hears, he'll speak. What he hears, he'll speak.
Yote atakayosikia atayanena.
In other words, he'll be the one that will reveal.
Maneno mengine, yeye ndiye atakayefunua jambo hilo. Naona?
And the fourth chapter of Hebrews, the Bible said that the Word of God is sharper, more sharper than any sword,
Na sura ya 4 ya Waebrania Biblia ilisema kwamba neno la Mungu ni kali, lina nguvu kuliko upanga ukatao kuwili, kuyatambua mawazo ya roho ya moyo.
discerner of the thoughts of
Naona yote atakayosikia atanena, na mambo yajayo hatawapasha habari zake.
See what he hears, and he will show these things to come.
Naona ni kitu gani kitakachofanya jambo hilo?
What's going to do that? The Holy Spirit, who will come in the name of the Lord.
Roho Mtakatifu atakayekuja katika jina la Bwana Yesu. Nami ningetaka kuchukua dakika hizi nyingine chache zifuatazo kuvuta usikivu wenu juu ya neno kuongoza, kiongozi.
I would like to take these next few minutes to call your upon the word guide. A guide. You know, I've had some quite experience in the woods.
Mwajua, mimi nimepata ujuzi wa kutosha kiasi huko mwituni.
A guide, show you around.
Kiongozi, mtu wa kuonyesha kila mahali.
You have to have a guide when you don't know where you're going.
Huna budi kuwa na kiongozi wakati hujui unakoenda. Nami nikiwa nimezoea kuwinda na kila mahali ulimwenguni, nimekuwa na wasaa wa kukutana na viongozi.
Acquainted with hunting the world around. I've had the opportunity to be guide, and I am a guide myself in Colorado.
Nami ni kiongozi mimi mwenyewe huko Colorado. Kwa kuwa kwa kuijua hiyo nchi, mambo ya ranch na kadhalika, ninaweza kuongoza huko Colorado.
Because knowing the country, ranching, so forth, I am a guide in Colorado. Now, a guide has to know the way.
Basi kiongozi hana budi kujua njia, hana budi kujua anakoenda na anachofanya na jinsi ya kukulinda njiani.
He has to know where he's going and what he's doing and how to take care of you along the road.
Naona
He's got to see that you don't come up lost.
inambidi kuona ya kwamba hupotei.
A guide is a selected man.
Kiongozi ni mtu aliyechaguliwa.
The state selects this man.
Serikali humchagua mtu huyu kama yeye ni kiongozi.
He is a guide. And now, in going on a trip into the wilderness where perhaps you're not used to going, it's not a good thing for you to go without one.
Basi sasa, katika kwenda katika safari ya nyikani, mahali ambapo labda wewe hujazoea kwenda, si jambo nzuri kwako kwenda bila mmoja.
Frankly,
Kwa kweli, sehemu nyingine hata huwezi kwenda bila mmoja.
you go without one. For instance,
Kwa mfano Canada, huyo kiongozi hana budi kutia sahihi leseni yako kwa mlinzi wa wanyama pori.
the guide has to sign your license to the game warden. He has to sign himself in, and he's responsible.
Hana budi kutia sahihi mwenyewe, naye ana wajibu wa kukulinda. Iwapo kitu chochote kitakupata, ni wajibu wake.
If anything happens to you, it's his responsibility.
Hana budi kukushughulikia.
He's got to take care of it. He's got to see that you're not lost.
Inampasa angalia ya kwamba hupotei. Hana budi kuhakikisha ya kwamba hakutumi mahali fulani ambapo hujui njia ya kurudi.
He's got to be sure that he don't send you somewhere that you don't know your way back.
Nawe ukipotea, inampasa kujua hiyo nchi vema sana, hata anaweza kukuokota wakati wowote tu.
And if you do get lost, he's got to know the country so well that he can pick you up at any time.
He's got to know all these things, or he cannot be a guide.
Inampasa kujua mambo haya yote, la sivyo hawezi kuwa kiongozi, hawezi kupewa leseni
Ndiyo.
He cannot be licensed to be a guide.
ya kuwa kiongozi.
Ndiyo.
Kwa mambo haya mara kwa mara huna budi kuwa na maafikiano.
Sometimes he has to have an appointment. Call ahead.
Uwasiliane kwanza kwa simu na kufanya matayarisho, ujiwekee mipango ya kupelekwa huko nje.
Make arrangements. Get reservations. Taken out.
Basi kama nini hii yako, wakati mwingine yeye hana nafasi na hawezi kukuchukua, huna budi kuahirisha jambo hilo kwa muda kwa kiongozi wa duniani.
And sometimes he's filled up. And he cannot take it. You have to put it off for a while. Of the guide.
Haikubidi kamwe kufanya jambo hilo na kiongozi wa Mungu.
Never have to do that with God's guide. He's always ready.
Yeye daima yu tayari, daima yu tayari.
Always ready. Now, if you don't get these preparations made, and you're figuring on taking a trip into the wilderness where you haven't been before, you may come up lost and perish.
Naam, kama hufanyi matayarisho haya, nawe unawazia kufanya safari ya kwenda matembezini porini ambako hujapata kuwa kule bado, huenda ukapotea na uangamie.
You got about 1% get out of the wilderness.
Una nafasi ya kama 1% ya kutoka huko porini.
Ndiyo.
Hiyo ni kusema kama si nene sana, huenda ukawa na nafasi ya 1% ya kutoka wewe mwenyewe, lakini kama ni pori mbaya sana, huko mbali sana, haiwezekani kwako kutoka.
That is too thin. You might have 1% to get out by yourself. But if it's a very way back, you haven't got a chance to get out.
Hakuna njia ya kufanya jambo hilo, kwa maana utajikuta kwenye mkondo wa mauti, alafu umekwisha, basi umekwisha.
There's no way to do it because you find yourself on the death row, and then you're done, then you're finished. Now, then you'll perish if you haven't got a guide that knows the country and knows how to get back.
Naam, nawe utaangamia kama huna kiongozi anayejua hiyo nchi na anayejua namna ya kurudi. Wengi wenu mnazo habari za nakala mliyosoma mwaka jana kutoka Tucson, Arizona, au maskauti wa fulana.
Many of you are acquainted with the article you have read last year out of Tucson, Arizona, Boy Scout.
Hata hivyo, wao walikuwa wamefunzwa jinsi ya kujishughulikia.
Yet they were trained to know how to take care of themselves. They were scouts.
Walikuwa maskauti, na hawakuwa maskauti wa klabu tu, walikuwa maskauti kamili.
And they were not just Cub Scouts, they were full scouts.
Basi walienda safari fupi ya kupanda mlima, ndipo mvua kubwa ya theluji ikaja, maumbile yakabadilisha mahali pake.
And they took a trip up into the mountains. And a snowstorm come. Nature changed position.
Basi sababu ya kujikuta wamepotea na wote wameangamia ni kwa sababu wao kitu fulani, badiliko huja nje ya utaratibu wa kawaida, hawakujua jinsi ya kutoka.
And when they found themselves lost, and all of them perished. It's because that something change comes along from the regular routine, they didn't know how to get out.
Naona
And I forget how many boys there was that perished in the mountains.
nami nasahau ni wavulana wangapi walioangamia huko mlimani, ingawa walituma huko mahelikopta na jeshi la mgambo na walinzi wa taifa na watu wa kujitolea na kadhalika, lakini walipotea, hakuna anayejua walikuwa wapi, nao hawakuweza kujishughulikia.
Though they sent helicopters, the militia out, and the National Guards and volunteer help and everything. But they were lost. No one knew where they were at. And they could not take care of themselves.
Wote waliangamia katika theluji, kwa kuwa hawakujua kama walikuwa wanaelekea mashariki, kaskazini, magharibi au kusini, juu ama chini, ama jinsi ilivyokuwa.
They all perished in the snow because they didn't know whether they were going east, north, west, south, up or down, or how it was. Everything looked the same.
Kila kitu kilifanana.
Now, a guide knows where he's at, regardless of the weather.
Naam, kiongozi anajua mahali alipo, hata hali ya hewa iweje.
Ndiyo.
He's equipped to do that.
Yeye ameandaliwa ili atekeleze jambo hilo.
He knows what he's doing.
Anajua analofanya.
Amen.
He's familiar with everything.
Yeye ana ujuzi wa kila kitu, anajua jinsi mambo yote yalivyo.
He knows the looks of everything.
Kwa hiyo anaweza tu kuwa gizani na angeweza kuhisi kitu fulani.
So he can just be in the darkness. He can feel certain things.
Kwa mfano, huu hapa ujanja wa kawaida wa kiongozi.
For instance, here's an old trick to guide.
Unajua, kama unaweza kuona nyota, kila mtu anaweza kujua anakoelekea kama ataangalia nyota.
You know, if you can see the stars, anyone can tell which way you're going if you watch the stars.
Nawe daima unapaswa kuangalia ile nyota moja ya kweli.
Then you always want to watch the one true star.
Kuna nyota moja tu ya kweli, na hiyo ni nyota ya kaskazini, na moja pekee inasimama mahali pale pale.
There's only one true star, and that's the North Star. He's the only one. He stands in the same place. That represents Christ, the same yesterday, today, and forever.
Hiyo inawakilisha Kristo, yeye yule jana, leo na hata milele.
Amen.
Wengine wanaenda wakaondoka mbali, yeye hudumu yeye yule.
Others might wander away, but he remains the same.
Makanisa anaweza kuelekeza huku ama mengine kukuelekeza kule, bali si yeye.
Churches may draw you off this way or some draw you off that way, but not him. He's always the same.
Yeye ni yeye yule daima. Vema, sasa kama huwezi kuona nyota hii ya kaskazini na kuna mawingu, basi kama utaangalia, kama ni wakati wa mchana nawe umepotea, kama utaangalia miti, mti daima ule ukungu uko upande wa kaskazini wa mti, kwa maana upande wa kusini wa mti unapata jua zaidi ya upande huo wa kaskazini.
But now, if you can't see the North Star and it's cloudy, then you'll notice if it's daytime and you're lost, you can watch the tree. The tree is always, the moss is on the north side of the tree because the south side of the tree gets the sun more than the north side.
Lakini vipi kama kuna giza nawe huwezi kuona huo ukungu?
But what if it's dark and you can't see the moss?
Kama utafunga macho yako wala usijaribu kuwaza lolote, fumba macho yako na ushike mti wenye maganda laini, ukumbatie huo mti namna hii mpaka vidole vyako vikutane, kisha uanze kuuzunguka huo mti pole pole sana.
If you close your eyes and don't try to do any thinking, close your eyes and get a slick bark tree. Put your hands around the tree like this till your fingers meet. And then start moving around that tree real slow.
Basi utakapofikia mahali ambapo ganda nene mno limekatika katika, huo ndio upande wa kaskazini.
And when you hit a place where the bark is real thick, look up, that's the north side. The wind, and you can tell which way you're headed, north or south.
Pepo, nawe unaweza kujua unaelekea upande gani, kaskazini ama kusini.
Ndiyo.
Basi njia hiyo ndo kuna mambo mengi, bali inahitaji viongozi kujua namna ya kufanya mambo hayo.
It's that way, oh, there's many things, but it takes guides to know how to do those things.
Ndiyo.
Mtu wa kawaida tu anafika pale na kusema mimi sioni tofauti yoyote katika jambo hilo.
Just an ordinary man get up there and say, I don't see no difference in
Naona, Huna budi kufunzwa kwa ajili ya kuongoza huko. Na hawa vijana hapana shaka ila walikuwa maskauti bora, huenda waliweza kufunga vifundo, huenda waliweza kuwasha moto kwa miamba na vitu kama hivyo, bali kujua njia yako ya kutokea, hilo ndilo jambo muhimu.
They might be able to make fire so forth like that. But to know your way out, that's right. They did not know their way out, so therefore they all perished because they didn't take a guide.
Wao hawakujua njia yao ya kutokea. Kwa hiyo basi wote wakaangamia kwa sababu hawakuchukua kiongozi wa kuambatana nao.
An unthoughtful father.
Baba fulani asiyejali, miaka miwili iliyopita huko Colorado, lo, yeye alikuwa anapanda kwenda mlimani.
2 years ago in Colorado, boy going up to the mountain, he had a little boy about 6, 7 years old.
Alikuwa na kijana mdogo mwenye umri wa kama miaka 6-7. Alikuwa anataka kumpeleka kuwinda kulungu kwa mara yake ya kwanza.
Take him on his first deer hunt.
Kwa hiyo wakapanda juu mlimani.
So they went high up on the mountain, and the little boy said to his daddy, "I'm getting tired.
Ndipo huyu mvulana mdogo akamwambia babaye, ninachoka, panda mgongoni mwangu, hatujapanda juu vya kutosha bado, kulungu wako juu.
Get on my back. We're not high enough up yet. Deers are high."
Huyo mtu akaendelea na kuendelea na kuendelea kupanda mpaka akafika.
On and on and on went the man. Till he got, he didn't know, he was
Yeye hakujua, alikuwa mtu wa mjini, hakujua chochote kuhusu kuwinda ama mahali pa kwenda.
He didn't know nothing about how to hunt, where to go.
Mtu yeyote anayejua chochote juu ya pori ajua ya kwamba kulungu hawakai kule juu, wao hawapandi huko juu.
Any man that knows anything about wilderness knows the deer don't stay up high. They don't up there, not deer.
Mbuzi hukaa kule juu, si kulungu. Wao wako kule chini wanakoweza kula, hawana budi kwenda mahali palipo na kitu cha kula.
They're down where they can feed. They got to
Na kwa hiyo bali mtu huyo alifikiri, kama nikipanda huko juu kabisa kwenye miamba mahali fulani huko juu nitapata ndume kubwa la kulungu.
And so, but this man thought if I get way up in the rocks somewhere up there, I'll find a big buck. You see the picture of some standing up on a rock, and he thought that's where he'd find it.
Alikuwa ameona picha ya wengine waliosimama juu ya mwamba, naye akafikiri huko ndiko angempata.
Don't pay no attention to those magazines.
Msijali yanayosema magazeti hayo jamani.
My, oh my, you have a nightmare.
Oh, jamani, utapatwa na jinamizi. Hilo kuna jambo moja tu la kufanya, ni kumchukua kiongozi ambapo utajua mahali ulipo.
There's only one thing to do is take a guide. So you know where you're at.
Basi baba huyo, ikaja mvua mara moja kule juu, moja ya hizo mvua za haraka zinazokuja.
And that father come up a rain all at once up there, one of them quick rains that come. And the man hunted too late till it got dark and he couldn't find his way back.
Huyo mtu aliwinda akiwa amechelewa mno, hata ikaangiza, naye asingeweza kuona njia ya kurudia.
And then the wind come across the top of the mountain, and he himself moving fast.
Kisha pepo zikaja kutoka ng'ambo ya vilele vya ile mlima, na huku yeye mwenyewe anatembea haraka, na hilo huna budi kujua jinsi ya kupona hatarini kama umekwama.
And you have to know how to survive if you're caught out.
Na jambo jingine, ujue jinsi ya kujihami.
There's another thing, know how to survive. I've climbed up trees and slid down and climbed up trees and slide down, up and down like this to keep alive.
Nimepanda juu ya miti na kushuka miti kwa kujitelesha, nikapanda miti kisha nikajitelezesha kushuka juu chini namna hiyo nipate kuendelea kuishi.
I've cut snow where we 4 foot on each side, punched the stump, and laid down.
Nimeingilia theluji wakati ingekuwa futi 4 kila upande, nikapasua kisiki na kukiweka chini, nayo na njaa sana hata ilikuwa vigumu kustahimili.
So hungry I couldn't hardly stand it.
Basi inapasua hivi visiki vichakavu na kuviwasha moto na kuviacha vipate moto na kuyeyusha ile theluji.
And punched up these old stumps and light them, let it get hot the snow down.
Na alafu kama saa 7 za usiku, saa 8 ninaviondoa hivyo visiki, kisha nalala kwenye mahali hapo penye joto niendelee kuishi.
And then about 1 o'clock in the morning, 2 o'clock, pull the stumps back and lay down on that soft ground to keep alive.
Na huna budi kujua jinsi ya kufanya mambo haya.
And you have to know how to do these things.
Basi mtu huyo hakujua alilokuwa anafanya, hakuwa na mtu pamoja naye wa kumwongoza.
And this man didn't know what he was doing. He had nobody with him to direct him.
Basi akamkumbatia mwanawe mdogo kwenye kifua chake mpaka akamsikia anapoa kwa baridi, kisha akafa.
And he held his own little son against his bosom until he felt him cool off and die. Unthoughtful. Unthoughtful.
Kutokujali. Kama angalienda tu na kiongozi, naye angaliweza kumshusha moja kwa moja mlimani, haidhuru ilikuwa ni wakati gani.
He just took a guide with him. He brought him right back to the mountain regardless of what time it was.
Naona, bali yeye alingoja mpaka ikagiza, ndipo hakuweza kuona njia.
But he waited till it dark. Then he couldn't see his way around. That's the trouble with Christians today.
Hiyo ndiyo shida ya Kristo leo.
They wait till the darkness settles over.
Wao wanangoja mpaka giza linaingia, ndipo unapata kwamba umeondoka bila kiongozi.
Then you find out that the guide.
Kiongozi. Kuna mtu aliyepata kuwa na tukio la kumrudisha mtu aliyepotea?
When did you ever see a man that's lost that anybody ever had experience of bringing a man lost?
Ni jambo la kuhuzunisha sana uliopata kuona.
It's the most pitiful thing you ever see. When a man gets lost, he goes wild.
Mtu anapopotea anakuwa mkaidi, hajui analofanya.
You don't know what he's doing.
Tulimpata mtu huko nje mvulana, naye alikuwa amepotea mwituni, naye alidhaniwa yeye alikuwa mchungaji, bali alikuwa katika jimbo lingine, naye akapotea akazunguka zunguka.
Caught a man out there, a boy. He was lost in the woods, and he was thought he was a ranger, but he's in the wrong territory. He got lost, turned around.
Na walipompata siku 3 baadaye, alikuwa anakimbia kama mtu mwenye kichaa, akipiga makelele kwa nguvu zake zote.
And when they found him 3 days later, he was running like a wild man, screaming at the top of his voice.
Midomo yake ilikuwa imeliwa yote.
His lips was all beat up, and he threw his gun away, and he didn't know what to do.
Basi akatupa bunduki yake na hakujua la kufanya. Na wakati ndugu yake mwenyewe, wakati iliwabidi kumshika na kumfunga, wakati ndugu yake mwenyewe alipomjia, alipigana naye kama mnyama, akajaribu kumuuma, hakujua yuko wapi.
And when his own brother, when they had to catch him and tie him, when his own brother come to him, fought at him like an animal, tried to bite him. He didn't know where he was at. Why?
Kwa nini?
Why?
Alikuwa amepotea.
When a man's lost, he's in a state of
Basi wakati mtu anapopotea, yuko katika hali ya kufadhaika, wala hajui ya kwamba yuko katika hali hiyo, kwa kuwa kupotea kwake Kuletea fadhaa hii, wala hajui aliko na jinsi anavyotenda.
and he don't know that he's in that state because his being lost
Ndivyo ilivyo wakati mtu amepotea kutoka kwa Mungu. Yeye atafanya mambo ambayo kwa kawaida asingaliyatenda. Atafanya mambo ambaye yamepita fikra za mwanadamu kufanya. Mtu aliyepotea kutoka kwa Mungu, kanisa lililopotea kutoka kwa Mungu, kanisa lililomwacha Mungu, lililoondoka kutoka kwenye kanuni za Biblia ya Mungu, litafanya mambo ambayo wakati mwingine kwamba usingetarajia kuyaona katika kanisa la Mungu aliye hai. Wao watachuna fedha zao kwa mchezo wa kamari, kucheza karata, bahati nasibu, chochote wanachoweza kufanya. Watafundisha chochote, wataachilia chochote kile, wawapongeze watu ambao wanatoa sana kanisani na kadhalika, namna hiyo, kuwaacha wakubaliwe kwa jambo hilo. Hiyo ni kweli. Wawaweke mashemasi kwenye au mashauri ambao wameoa mara 4 ama mara 5, ili kwamba tu wapate kukubaliwa, wapate kufanikiwa. Kuna ufanisi mmoja tu unaopaswa kufanikisha, huo ni wajibu wako kwa Mungu. Simama na useme kweli. Kupotea, mtu aliyepotea yuko katika hali ya fadhaa, yeye ni mwenda wazimu. Kiongozi anaelewa jinsi ya kwenda na jambo gani la kutenda. Mungu daima amewatumia watu wake kiongozi. Mungu hajashindwa kamwe. Yeye hutuma kiongozi, mbali huna budi kumkubali kiongozi huyo. Naona huna budi kuamini jambo hilo. Huna budi kupitia njia anayosema. Kama ukiingia nyikani na kiongozi wako aseme tuenende hivi, na hata hivyo unafikiri unaenda vile, mwishowe utapotea. Basi Mungu anapotutumia kiongozi kutuongoza, hatuna budi kumfuata kiongozi huyo. Haidhuru tunafikiri nini, yale yanayoonekana ya maana na ambayo yanaonekana hayasadikiki, hatuwezi kupambanua jambo hilo. Kiongozi ndiye tu anayeweza. Mungu katika Agano la Kale aliwatuma manabii, wao walikuwa viongozi. Kwa maana wa Mungu iliwajilia manabii, wao walikuwa viongozi,
They instructed the people.
waliwafundisha watu kama tulivyosema jana usiku juu ya Isaya na Uzia. Wao walifunzwa na waliwafunza watu na kuwaongoza. Na sasa Mungu daima amewatuma viongozi wake. Yeye daima hajakosa kuwa na kiongozi katika nyakati zote. Mungu daima amekuwa na mtu fulani aliyemwakilisha katika dunia hii katika nyakati zote, na mara kwa mara wanamwacha kiongozi nje ya mstari kama tunavyosema. Wakati Yesu alipokuwa hapa duniani hivi, mkumbuki Yesu aliwaambia Mafarisayo, enyi viongozi vipofu, viongozi vipofu, vipofu kwa mambo ya kiroho. Naona? Naam, walidhaniwa kuwa ni viongozi, viongozi wa watu, wakiwaongoza watu kwenye wokovu. Lakini Yesu alisema ninyi ni vipofu. Akasema waacheni, kwa maana kama kipofu akimwongoza kipofu, je, wote wawili hawatatumbukia shimoni? Viongozi vipofu. Lo, jinsi ulimwengu ulivyochafuliwa na huo uongozi mpofu.
He doesn't want you to rely on your
Yeye hataki wewe utegemee akili zako mwenyewe. Mungu hataki wewe utegemee akili zako mwenyewe ama mawazo yako mwenyewe wala mawazo ya kujibunia. Mungu hutuma kiongozi, naye Mungu anataka ukumbuke ya kwamba huyo ni kiongozi wake aliyemchagua, nasi hatuna budi kumkumbuka yeye. Hapa linasema, Yesu alisema, sitawaacha bali nitamwomba Baba, naye atawatumia mfariji mwingine. Naye huyo mfariji alipokuwa aje, alikuwa tuongoze kwenye kweli yote. Nalo neno la Mungu ndilo kweli, nalo neno ni Kristo.
I am the way, the truth.
Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yeye ni neno. Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Basi kama tukimfuata yule kiongozi halisi na wa kweli, Roho Mtakatifu, yeye alikuwa atuambie aliyokuwa ameona, aliyokuwa amesikia, na alikuwa atupashe habari za mambo yajayo. Amina. Haya basi, yeye atawaonyesha mambo yajayo.
He is going to And when the church today,
Basi wakati makanisa leo yanakataa jambo hilo, tunawezaje kutarajia kwenda mbinguni?
expect to go to heaven.
Eh.
Wakati Roho Mtakatifu alitumwa kwetu kuwa kiongozi, tutamchukua kardinali fulani, askofu fulani, kiongozi mkuu fulani, au mtu fulani kama huyo kutuongoza, wakati Roho Mtakatifu alitolewa kwetu apate kutuongoza.
Ndio. Ndio.
And the Holy Spirit always speaks
Ndio, ndio.
Naye Roho Mtakatifu daima hunena kuhusu neno.
of the Word.
Nina mambo mengi ya kuwaambia, hamwezi kuelewa na jambo hilo sasa, bali yeye ajapo atawaongoza kwenye hilo.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndiyo sababu ya kuja kwa zile muhuri. Na katika kumalizia kwa ile muhuri ya saba, siri ya Mungu haina budi kutimizwa.
Ndio.
Kujua Mungu ni nani, yeye ni nani, jinsi anavyoishi, tabia yake, utu wake unapaswa usafiri uje kufikia umbali huu ufikapo wakati huo.
How he lives, nature, his being,
Mnaona, kutuleta katika kimo kamilifu cha wana na binti za Mungu, kanisa ambalo limeoshwa katika damu ya Kristo, lililonunuliwa bila pesa, limelipiwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Church,
Amen.
Now, here we are.
Naam, haya basi, kiongozi naye ndiye kiongozi aliyetolewa na Mungu.
And he Now we're
Tunapita katika nyika, nasi tumo njiani kuelekea mahali fulani,
Eh.
and we
nasi hatuwezi kuendelea bila kiongozi huyu. Na mtu yeyote athubutu kuweka kiongozi yeyote yule mahali pake, na ukifanya jambo hilo, yeye atakuondoa njiani.
Ndio.
Kiongozi huyu anajua njia, yeye anajua kila inchi ya hiyo njia, anajua kila wazo lililo moyoni mwako, anamjua kila mtu aliye hapa, anajua wewe ni nani na umefanya nini na kila kitu kukuhusu wewe.
Ndio.
Yeye ni kiongozi wa Mungu, Roho Mtakatifu, naye atakufunulia mambo, pia atakwambia mambo aliyosikia. Anaweza kurudia maneno yako moja kwa moja na kusema uliyosema. Amin. Akukwambia ulivyokuwa, ulionayo, mahali unakoelekea.
Ndio.
Kiongozi, kiongozi wa kweli, naye atakuongoza kutoka kwenye kweli yote, na neno lake ndiyo kweli.
Amen.
Naam, Roho Mtakatifu hatafanya kamwe useme amina kwa namna fulani ya kanuni ya imani ya kujibunia.
Ndio, ndio. Eh.
It'll only
Ataitikia tu neno la Mungu kwa amina, maana ndivyo ilivyo.
Amen. Amen.
Roho Mtakatifu hata kuongoza njia nyingine yoyote.
Ndio.
Sasa jambo la kushangaza ni kwamba sisi sote madhehebu yetu yote makuu na kadhalika, tunadai kila mmoja linaongozwa na Roho Mtakatifu, na kuna tofauti kubwa kama kulivyo kati ya mchana na usiku katika sisi wote.
Ndio. Ndio.
But when
Lakini wakati Paulo, maskini mfarisayo huyo aliyepokea Roho Mtakatifu wakati Anania alipombatiza, kisha akaenda Arabuni na kujifunza kwa miaka 3, akarudi, wala kamwe hakulitaka shauri kanisa juu ya jambo lolote kwa miaka 14.
And when he
Naye alipokuja na kukutana na Petro, kiongozi wa kanisa huko Yerusalemu, walipatana kabisa katika mafundisho.
Ndio. Ndio.
Roho Mtakatifu yule yule. Mahali ambapo Petro alibatiza katika jina la Yesu Kristo, Paulo alifanya jambo lile lile bila ya mtu yeyote kumwambia.
Amen.
Mahali ambapo Petro alifundisha ubatizo wa Roho Mtakatifu na utakaso na kadhalika, Paulo alifanya jambo lile lile bila ya kulitaka shauri kanisa, kwa sababu alikuwa ni kiongozi yule yule.
Ndio. Ndio.
Basi sisi tunaweza kuwa wapi leo wakati watu wanakana kweli hizi? Wakati Petro alipofundisha alichofundisha kuhusu jinsi kanisa lilivyokuwa liwekwe katika utaratibu, Paulo alikuwa na fundisho lile lile, maana wao walikuwa na kiongozi yule yule. Kiongozi hatampeleka mmoja huku na mwingine kule, na kumtuma mmoja mashariki na mwingine magharibi. Yeye atawaweka ninyi pamoja.
Ndio, ndio, ndio.
Na kama tumwacha tu Roho Mtakatifu atuweke pamoja, tutakuwa mmoja.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kama tu hatutamwacha Ibilisi akuvutie kwenye barabara mbaya, tutakuwa na moyo moja, nia moja, na katika umoja kwa Roho mmoja, Roho Mtakatifu kiongozi wa Mungu atakayetuongoza atutie kwenye kweli yote.
Ndio.
Hiyo ni kweli, lakini huna budi kumfuata kiongozi wako. Naam Bwana. Angalia Nikodemo, yeye alihitaji kiongozi. Hata hivyo alikuwa mtu mwerevu, kwa mwalimu mwenye umri wa kama miaka 80, Alikuwa wa Mafarisayo ama baraza la wazee, lile baraza au mashauri ya wahudumu.
Pharisees or the Sadducees court, Ministerial Association.
Alikuwa mmoja wa watu wao walio maarufu kuliko wote, mwalimu katika Israeli, hodari kwa jambo hilo.
He's one of their greatest men, a teacher in Israel, a master at it. Think, a master teacher.
Wazieni, mwalimu hodari.
Mhm.
Yeah, he knows the law.
Yeye alijua Torati, bali ilipofikia kwenye kuzaliwa mara ya pili alihitaji kiongozi.
But when it comes to be born again, he needed a guide.
Ndio, ndio.
Alikuwa anamwonea njaa. Yeye alijua ilibidi kuwa na kitu tofauti.
He knew there had to be something different.
Aliyomwambia Kristo usiku ule yalithibitisha jambo hilo, yalithibitisha jambo hili pia, maoni ya wengine wao, bali hakuna mmoja wao aliyekuwa na ujasiri aliyokuwa nao.
Verse of the Christ that night proved that also the feeling of the rest of them. But none of them had the very audacity that he had.
Hakuna hata mmoja wao angelikuja kule na kufanya aliyofanya.
None of them could come up there and do what he did. You know, people condemned Nicodemus for coming by night.
Mwajua, watu wanamhukumu Nikodemo kwa kuja usiku.
He got there. He arrived.
Alifika mahali pale, aliwasili.
I was stop day or night.
Najua watu fulani ambao hata hawataanza iwe usiku ama mchana, bali yeye alifika pale, naye alihitaji kiongozi.
But he got there. And he needed a guide. And he
Naye
Ndio, ndio.
said, Master, we from the Sanhedrin court,
akasema, Bwana, sisi kutoka baraza la wazee tunajua ya
Ndio.
we know that you're a teacher come from God.
kwamba wewe ni mwalimu aliyetoka kwa Mungu.
Hey.
Kwa nini alijua?
Why did he know it? He was a vindicated.
Ndio.
Yeye alikuwa amethibitishwa.
Ndio.
Mnaona, alitaka kujua maana ya huku kuzaliwa mara ya pili.
See, he wanted to know what was mean for the
Jesus naye akaenda moja kwa moja kwa mtu sahihi, kwa maana Mungu alikuwa amethibitisha kwamba huyu alikuwa ndiye kiongozi wake, Yesu.
And he went to the right one because God had vindicated that this was his God. Jesus. Notice what he said.
Angalieni aliyosema, Bwana, unajua wewe mwalimu aliyetoka kwa Mungu, maana hakuna mtu awezaye kufanya mambo unayofanya wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
We know that thou art a teacher come from God. No man can do the things that you do that God It was a
Amina.
Ilikuwa ni thibitisho pale kwamba kulikuwa na Mungu aliye hai ndani yake, yale aliyoshuhudia.
vindication there that there was a living God inside of him. What he testified.
Si mimi nisifanyaye zile kazi, ni Baba yangu anayekaa ndani yangu.
Not me that doeth the work. Father that dwelleth in me.
Amina waambieni, mwana hawezi kufanya neno kwa nafsi yake mwenyewe,
Surely I say to you, the Son can do nothing himself, but what he sees the Father doing,
Ndio.
bali lile alilomwona Baba akifanya ndilo alilofanya mwana.
that doeth the Son likewise.
Baba anafanya kazi nami ninafanya kazi vile vile.
The Father worketh, and I worketh, he In other words, God showed him what to do, and he went and acted it out.
Katika maneno mengine, Mungu alimwonyesha la kufanya, naye akatoka akaenda akatenda tu vile vile. Yeye hakufanya neno lolote hata Mungu alipomwambia afanye.
He didn't do anything until God told him to do it. Amen.
Amina.
That's the real blank facts of it.
Hizo ni kweli zake halisi.
If we just move and wait till the Spirit moves us to do it.
Kama tu tungeshughulika tu na kungojea mpaka Roho ametuongoza kufanya jambo hilo, na basi kisha tuingie kabisa katika Kristo, hata haimbidi kukusukuma kila mahali kama alivyonisukuma mimi,
That's it. And then we get close to Christ that he don't have to shove you around like he does me.
Ndio.
bali tikizo ndogo la kwanza la kichwa chake uko tayari, na hakuna kitu kitakachokuzuia, kwa sababu unajua ya kwamba ni mapenzi ya Mungu.
But the first little nod of his head, you're ready, and nothing's going to stop that. Because you know that it's the will of God. He needed a guide.
Yalihitaji kiongozi, naye alikuwa kiongozi aliyethibitishwa.
He was a vindicated guide.
Aliweza kuongozwa na kiongozi huyu kwa sababu alijua kiongozi huyu aliongozwa na Mungu.
He could be led by this guy because he knew this guy was inspired of God.
Mhm.
Alijua kwamba yale mapokeo aliyokuwa ametumikia, labda na Mafarisayo, Masadukayo na wowote wale, alikuwa amezitumikia kanuni hizo za imani kila wakati, wala hakuona lolote likitukia.
He knew that the traditions that he had served, maybe the Pharisees, Sadducees, whatever they were, he served those creeds all along and seen nothing.
Bali huyu hapa mtu ametokea hadharani akisema ya kwamba yeye ni Masihi aliyeahidiwa wa Biblia.
But here comes a man on the scene that he is a promised Messiah of the Bible. Then he turns around and does the very work of God.
Ishara na kufanya kazi zile hasa za Mungu. Yesu alisema, kama nisipozifanya kazi za Baba yangu, basi msiniamini mimi.
Jesus said, if I don't do the works of my Father, then don't believe me.
Ndio.
Bali kama hamwezi kuniamini mimi,
So if you can't believe me, you do the very work
Ndio.
amini kazi zile hasa ninazofanya, kwa
for they testify to me.
Ndio.
maana zinanishuhudia mimi.
Amen.
Halafu si ajabu Nikodemo
No wonder Nicodemus could say, Master,
Amen.
aliweza kusema, Bwana, tunajua wewe ni mwalimu aliyetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya mambo ufanyaye wewe bila Mungu kuwa pamoja naye.
we know you're a teacher come from God, for no man can do the things without God being with him. See, he needed a guide.
Yalihitaji kiongozi,
Ndio.
Though he was a master of the he was a pastor.
ingawa alikuwa hodari wa jambo hilo. Alikuwa mkuu wa kanisa lake, alikuwa na cheo, na alikuwa na mahali maarufu, na alikuwa ni mtu mashuhuri.
He had and he had prominent places. He was a great man,
Ndio.
Bila shaka aliheshimiwa na watu
no doubt respected of all the peoples in the country.
Ndio.
wote nchini.
Ndio. Ndio.
But when it comes to being born again, he needed a guide.
Bali ilipofikia kuzaliwa mara ya pili, yalihitaji kiongozi.
Amen.
Nasi pia naam, tulihitaji kiongozi.
He needed a guide.
Ndio.
Cornelius, he was a great man, honorable man.
Kornelio alikuwa mtu mashuhuri, mheshimiwa, alijenga makanisa, aliwaheshimu Wayahudi kwa maana alijua ya kwamba dini yao ilikuwa ya kweli,
He built churches, he respected the Jews because he knew that their religion was right.
Ndio.
naye alitoa sadaka, naye aliomba kila siku.
And he paid off, and he prayed every day.
Bali wakati Roho Mtakatifu alipokuja, kitu fulani kilikuwa kimeongezwa kwenye kanisa.
But when the Holy Ghost comes, something's been added to the church. He needed a guide.
Yeye alihitaji kiongozi.
Amen.
Mungu alimtumia Roho Mtakatifu, alimtuma katika utu wa Petro.
God sent the Holy Ghost. He sent it in the person of Peter.
Bali Petro alipokuwa alisema maneno haya, Roho Mtakatifu akamshukia.
But while Peter yet spake these words, the Holy Ghost fell on him.
Mungu alimtumia kiongozi kupitia kwa Petro, alimtumia kwa sababu yeye alimuongoza Kornelio kwenye njia sahihi.
God used the guide through Peter. He used it because he guided Cornelius to the right way.
Amen.
Basi alipokuwa akinena, Roho Mtakatifu akawashukia hao mataifa.
And while he was yet speaking, the Holy Ghost fell on that Gentile.
Mm.
Ndipo akasema, mtu anaweza kukataza maji kwamba watu hao wasibatizwe?
Then he said, can a man forbid water that these should not be baptized? See, still
Kiongozi angali anazungumza, si
Ndiyo.
Not Peter, because that was a bunch of Jews or Gentiles, unclean dirt to him.
Petro, kwa sababu hilo lilikuwa ni kundi la Wayahudi ama mataifa najisi wachafu kwake, na hata hakutaka kwenda.
And he didn't even want to go, but the guy said, I'm sending you.
Lakini yule kiongozi alisema, ninakutuma wewe, unafanya
Mm.
You didn't think you don't think you would.
mambo ambayo hufikiri ungeweza kufanya.
When the guy
Wakati yule kiongozi
Amen.
when you let him guide you.
anapochukua mamlaka yote, unapomwacha yeye akuongoza.
Ndiyo.
Lo, ni jambo nzuri namna gani
Oh, how wonderful it is.
Yeah.
Led by the Holy Spirit.
kuongozwa na Roho Mtakatifu!
Ndiyo.
Yeye ndiye kiongozi.
Ndiyo. Amen.
Vema, alinena na Petro akamwambia alopaswa kufanya.
He spoke Peter and told him what he must do.
Hivyo wakati hawa wote walipompokea Roho Mtakatifu, yeye alisema hatuwezi kukataza maji, kwa kuwa hawa wamempokea Roho Mtakatifu kama sisi tulivyompokea hapo mwanzo.
Then when they all received the Holy Ghost, he said, we can't forbid water. Received the Holy Ghost like we did at the beginning. And they baptized in the name of the Lord Jesus.
Basi wakawabatiza katika jina la Bwana Yesu.
Now, who led him to do that?
Naam, ni nani aliyemwongoza kufanya jambo hilo?
The guide that was in him.
Kiongozi aliyekuwa ndani yake. Je, Yesu hakuwaambia msifikirie mtakalosema, maana si ninyi mnaonena, ni Baba anayekaa ndani yenu, yeye ananena.
Didn't Jesus tell them, take no thought what you're going to say? Because it's not you. It's the Father that dwells in you. He doeth the speaking. Amen.
Amina.
The eunuch coming down from Jerusalem.
Yule towashi akishuka kutoka Yerusalemu,
And
na Mungu alikuwa na kiongozi duniani wakati huo, Roho Mtakatifu.
God had a guide in the world at that time, the Holy Ghost. And he had a man down there that's filled with this guide.
Naye alikuwa na mtu kule chini aliyekuwa amejazwa na kiongozi huyu.
Ndiyo.
Yeye hata hakuwa mhubiri, alikuwa kwa namna fulani kama shemasi.
Preacher, he was kind of a deaconite.
Yeye alikuwa kule chini akiwaponya wagonjwa na kuwatoa pepo na kusababisha mwamsho mkubwa.
And he was down there healing the sick and casting out devils and causing a big great joy in the city.
Furaha kubwa ilikuwa mjini. Yeye alikuwa amezungukwa na mamia ya watu.
He had hundreds of people gathered around him.
Yule kiongozi akasema, hiyo imetosha, hebu turudi hivi.
And the guide said, it's all enough, let's go back this way. He didn't dispute with his guide.
Hakubishana na kiongozi wake.
Don't
Usishindane kama neno la kiongozi wako, mfuate yeye.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Mfuati utapotea.
Ndiyo.
And remember, when you leave him, you're on your own.
Yakumbuka, unapomwacha uko peke yako.
Mm.
Kwa hiyo tunataka kuwa karibu na yule kiongozi.
Amen.
Kwa hiyo humu njiani alisema, acha kundi hili sasa kutoka uende jangwani, mahali ambapo hapana mtu, bali nakutuma huko na kutokuweko na mtu, nitakupeleka kule.
He said, leave this bunch out here and go out into the desert where there ain't anybody. Send you out where there'll be somebody. And I get you out there.
Huyu hapa anakuja towashi pweke.
Here come a lonesome eunuch. He's a great man to the queen down in Ethiopia.
Alikuwa mtu mashuhuri kwa yule malkia kule Kushi. Kwa hiyo alikuja anashuka akija akisoma kitabu cha Isaya.
So he was coming down reading the book of Isaiah.
Basi yule kiongozi akasema, nenda karibu na lile gari.
And the guy said, go near the chariot.
Mm.
And he said, do thou understand what you read?
Ndipo akasema, je, unafahamu unayosoma?
He said, how can I understand when there's no man to guide me?
Akasema, nawezaje kufahamu wakati hakuna mtu wa kuniongoza?
Yeah.
Oh, jamani, bali Filipo alikuwa yule kiongozi.
Had the guide.
Hey.
Amina. Naye akaanzia kwenye
Amen.
From the same scripture and preached to him Christ.
maandiko yale yale akamhubiri Kristo.
Amen.
Amina.
God.
Kiongozi sikumwambia kanuni fulani za imani, yeye alimwambia juu ya kiongozi Kristo.
Not telling him some creed, he told him about the guide, Christ.
Yeah.
And he baptized him out there in the water.
Akambatiza huko nje majini.
Mm.
Sure it was.
Hakika ilikuwa hivyo. Oh, jinsi inavyopenda jambo hilo.
Oh, how I like that. When Israel left Egypt for the promised land in Exodus 13:21, God knows that they had never traveled that way before.
Israeli walipotoka Misri wakienda kwenye ile nchi ya ahadi katika Kutoka 13:21, Mungu alijua ya kwamba wao hawajapita njia hiyo hapo kabla.
Ndiyo.
Ilikuwa tu maili 40, bali hata hivyo walihitaji kitu fulani cha kwenda pamoja nao, wangepoteza njia yao.
They needed something to go with them. They lose their way.
Kwa hiyo yeye Mungu akatumia kiongozi.
God sent them a guide. Exodus 13:21, something like this.
Kutoka 13:21, kitu kama hiki: ninamtuma malaika wangu aende mbele zenu, ile nguzo ya moto, ili awalinde njiani, kuwaongoza kwenye nchi hii ya ahadi.
I send my angel before you, the pillar of fire, to keep you in the way, the guide to this promised land.
Na wana wa Israeli wakamfuata kiongozi yule, ile nguzo ya moto usiku, wingu mchana.
And the children of Israel followed that guide, the pillar of fire, night, cloud by day.
Wakati iliposimama, wao wakasimama; wakati iliposafiri, wao wakasafiri.
When it stopped, they stopped. When it journeyed, they journeyed.
Basi yeye alipowafikisha karibu na ile nchi na hawakuwa wakistahili kuvuka, yeye aliwaongoza akarudisha jangwani tena, asingeenda pamoja nao.
And when he got them close to the land and they wasn't fit to go over, he led them back into the wilderness.
Hivyo ndivyo ilivyo kanisa leo.
That's what it is today.
Ndiyo.
Hapana shaka ile ni uvumilivu wa Mungu leo kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu.
No doubt, the long suffering of God today like it was in the days of Noah. The church done disordered and just corrected and disordered.
Kanisa lingekwisha ondoka kama lingalikuwa limesahihishwa tu na kuwekwa katika utaratibu, bali yeye hana budi kuzidi kutuongoza kuzunguka na kuzunguka na kuzunguka.
But he had to lead us round and round and round. Little Israel know when they were shouting, all seeing the dead soldiers of Egypt, the drowned horse, Pharaoh's chariot turned upside down.
Israeli hawakujua hata kidogo walipokuwa wanapaza sauti, walipowaona askari waliokuwa wamekufa wa Misri, farasi waliokufa majini, magari ya Farao yamepinduliwa juu chini.
They got the
Wao walipata ushindi, akiimba katika roho, Miriamu akicheza katika roho, wakimbia huku na huko ukingoni, wakipasa sauti na kucheza.
Moses in the Spirit, singing in the Spirit, Miriam dancing in the Spirit, and the daughters of Israel running up and down the bank, shouting and dancing. They were only a few days from milk and honey.
Walikuwa siku chache tu kutoka kwenye maziwa na asali.
Ndiyo.
Hawakujua hata kidogo ilikuwa umbali wa miaka 40, kwa
40 years away,
Ndiyo.
maana walianza kunung'unika dhidi ya Mungu na yule kiongozi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
And
Tunajikuta namna ile ile.
Ndio.
Itaenda huko Shreveport baada ya hapa. Na Roho Mtakatifu alishuka kwenye siku ya kutoa shukrani miaka 50 iliyopita huko Louisiana kwenye siku ya kutoa shukrani.
Ndio.
Jinsi kanisa limeanguka tangu wakati huo. Mnatambua ya kwamba kanisa Katoliki la Kirumi katika mwanzo wake ilikuwa kanisa la Kipentekoste.
That's the truth.
Hiyo ni kweli, hiyo ni sawa, ilikuwa kanisa la Kipentekoste. Pale hao watu mashuhuri wenye mioyo migumu wakaanza kuingia na kubadilisha maandiko ya Mungu kwa mapokeo yao, kuongeza kwake mafundisho ya shati na kadhalika.
Ndio.
Basi angalia walichonacho sasa, hana hata kipande kidogo cha maandiko katika hata moja yao. Wao walitia kitu fulani badala ya kitu fulani kingine, kipande cha mkate badala ya Roho Mtakatifu.
Ndio.
Waliweka kunyunyizia maji badala ya kuzamisha.
Ndio.
Waliweka Baba, Mwana, Roho Mtakatifu badala ya Bwana Yesu Kristo. Waliondoa maagizo haya yote makuu ya Mungu yaliyowekwa kwa ajili yetu, nao wako mbali mbali sana sana na fundisho la kimaandiko. Na Pentekoste ilishuka Louisiana miaka 50 iliyopita, na kama ikisimama miaka mingine 200 itakuwa mbali zaidi kuliko kanisa Katoliki lilivyo, kama likiendelea kuanguka jinsi limeanguka miaka hii 50 iliyopita. Maana wao wanaongeza tu kwake wakati wote daima.
Ndio.
Wale wahubiri wa mtindo wa kale wameondoka, mikutano ya mitaani husikii hata mmoja.
Ndio.
Jambo lolote lilonalo ni kundi la Hollywood lililoongezwa mle, wanawake waliokata nywele zao, wakivaa kaptura, wamejipodoa na kila takataka, wakijiita Wakristo.
Ndio. Eh. Eh.
Maskini Ricky fulani mwenye gita anakimbia huku na huku mahali hapo, na wanawake wenye nguo zilizobana sana kama tu nyama aliyechuna ngozi huku ngozi imetokeza karibu imetokeza, wakikatika katika jukwani, wakimbia huku na huku jukwani, wakicheza huku, heleni za masikioni zimening'inia chini, na moja ya mitindo hii mipya hapa ya mfano wa mama wa taifa, halafu linajiita lenyewe Ukristo.
Eh. Mm. Ndio. Ndio. Eh.
Tunachohitaji ni dini ya mitindo ya kale iliyotumwa na Mungu na inayochoma, ambayo itachoma ulimwengu huo wote kutoka kanisani.
Eh. Amen. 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 Eh. Amen.
Tunahitaji kurudi kwenye Roho Mtakatifu na moto, kurudia kile kitu kinachoteketeza takataka, kurudisha mahubiri ya mitindo ya kale yanayoifanya mbingu juu na kuzimu moto, yaliyonyoka kama mtutu wa bunduki.
Amen. Eh. Ndio. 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 Amen.
Tunahitaji mahubiri ya namna hiyo. Lakini ukifanya jambo hilo leo, kusanyiko lako itakupigia kura utoke. Mara kwa mara wahubiri wazuri hupotoshwa na kusanyiko lao. Hiyo ndio sababu mimi sina madhehebu, nina makao makuu mamoja.
Mm.
Hayo ni kutoka mbinguni. Popote antumapo nitaenda, lolote asemalo ninasema.
Eh. Ndio.
Hatutaki madhehebu yoyote.
Ndio.
Kanisa hili likithubutu kuzungumza juu ya madhehebu, mmempoteza mchungaji wenu hapo hapo.
Ndio. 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 Amen.
Nisingekaa karibu nalo si muda mmoja wa dakika 5. Kila kanisa lililopata kufanyika madhehebu lilikufa.
Ndio.
Basi niambieni moja ambalo alikufa, alafu mniambie moja ambalo ilifufuka tena. Roho Mtakatifu alitumwa kuliongoza kanisa, si kundi fulani la watu. Roho Mtakatifu ndiye hekima yote, mwanadamu wa mgumu asiyejali.
Ndio.
Waliwaambia kwamba angewatumia kiongozi, yeye angewaongoza njiani. Basi mradi tu walifuata hiyo nguzo ya moto, walikuwa sawa. Yeye aliwapandisha akawapeleka mpaka kwenye lango la nchi ya ahadi, na basi huo ndio umbali aliyokuwa aende. Ndipo Joshua yule shujaa mkuu wa vita, kumbukeni siku aliyowaambia, itakaseni siku ya tatu, Mungu ataufungua Yordani hapa chini, nasi tutavuka.
Ndio.
Sasa tazama aliyosema, inapenda jambo hili katika maandiko.
Ndio. Ndio.
He said, stay close behind the
Kaeni karibu nyuma ya lile sanduku, kwa maana hamjapita njia hii bado.
or you've not passed this way before.
Eh.
What was the ark? The Word.
Ile sanduku ilikuwa nini? Neno.
Amen.
Msipitie kwenye njia za madhehebu yenu sasa, kaeni moja kwa moja nyuma ya neno, maana hamjapita njia hii bado.
Ndio. Eh. Ndio.
Basi ndugu, kama kuliwahi kuwa na wakati ambapo kanisa la Kikristo ilipaswa kujichunguza lenyewe, ni sasa hivi.
Ndio.
Tuko sasa hivi ambapo mkutano huu mkubwa unaendelea kule Rumi sasa hivi.
Tofauti zimefanywa, muungano wa makanisa ambapo madhehebu haya yote yanaungana pamoja kufanya sanamu ya mnyama sawasawa hasa na ilivyosema Biblia.
Ndio.
Nanyi mnajua tulilosema asubuhi ya leo katika zile jumbe, nasi tumewasili kabisa na kitu kimlangoni, na watu wangali wanafuata kanuni ya imani
You better stay behind the word.
nyuma ya neno.
The word will lead you across.
Neno litakuongoza hadi ng'ambo ya pili, kwa maana neno ni Kristo, naye Kristo ni Mungu, naye Mungu ni Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Ndio. Amen.
Stay behind the word.
Kaeni nyuma ya neno.
Ndio.
Lo, na Bwana, kaeni na kiongozi huyo, kaeni daima sawasawa nyuma yake, usiende mbele yake, kaeni nyuma yake.
Don't get in front of it.
Ndio.
Hebu hilo na liwaongoze, msiliongoze, liachilieni liende.
Ndio.
Yoshua alisema, naam, hamjapita njia hii bado, hamjui chochote kuhusu njia hii.
That's the trouble today.
Hiyo ndiyo shida leo. Hahitaji kiongozi kukuongoza kushuka kwenye barabara iliyopana. Leo unajua njia zote za vichochoro na chochote kile, unajua njia yote inayoelekea dhambini.
Ndio.
Hakuna lo, una uzoefu wa muda mrefu sana. Hakuna haja ya mtu fulani kujaribu kukwambia juu ya jambo hilo. Unajua njia zote za mkato. Hiyo ni kweli. La dhambi, unajua habari zake zote. Hakuna mtu anayepaswa kukwambia namna ya kuiba, unajua hilo. Hakuna mtu anayepaswa kukwambia jinsi ya kulaani, unajua hilo.
Ndio.
Hakuna mtu anayepaswa kukwambia namna ya kufanya mambo haya maovu, kwa maana yamewekwa kwenye kila mti, kila mahali.
Ndio.
But remember, you people that
Lakini kumbukeni, ninyi watu mlio wa Kristo, mmevuka, mmeingia katika nchi nyingine,
you crossed over.
Ndio.
mmezaliwa mara ya pili, muko nchini, nchi ya kimbinguni, muko kwenye nchi ya ahadi.
Eh. Amen. Eh.
Naweza kuangalia, najua njia hapa.
Amen.
Oh jamani, naam, unajua nini jinsi ya kusimama kwenye mkono fulani wa karata.
How to stand on the certain hand card.
Najua dadu inapofikirika maana yake ni nini na kila kitu namna hiyo,
The dice when it rolls, what it means and everything like that.
Ndio.
pale inapofikia kujua utakatifu na haki na nguvu za Mungu na jinsi Roho Mtakatifu anavyofanya kazi na yale anayotenda, afadhali mkae karibu kabisa nyuma ya neno
But when it comes to know the holiness and righteousness and the power of God and how the Holy Spirit operates and what it does, you better stay right behind the word.
Amen.
yule kiongozi.
Amen. Amen.
Naona hamjapita njia hii bado.
You've never passed this way before.
Ndio.
Vema, mnasema nilikuwa mtu mwerevu sana, nilikuwa na digrii 2 chuoni.
And you say, I was a pretty smart man. I had 2 degrees in college.
Ndio.
Better forget it.
Afadhali kusahau jambo hilo.
Ndio.
Naam bwana, nimepitia kwenye seminari.
Ndio.
You better forget it.
Afadhali sahau jambo hilo.
Eh.
Naam, afadhali usimame nyuma ya kiongozi, mwache
Stay behind the guide. Let him lead.
Ndio, ndio.
akuongoze. Yeye anajua njia, wewe hujui.
He knows the way you don't.
Ndio.
You haven't passed this way before.
Hamjapita njia hii bado. Vema, mnasema wamepita.
What do you say? They have. See if they have.
Angalieni kama wamepita.
Jesus said those that pass this way, these signs follow them.
Yesu alisema hao waliopita kwenye njia hii, ishara hizi zitafuatana nao. Jina langu watatoa
Amen.
Cast out devils.
pepo, watanena lugha mpya, ama watashika nyoka, ama wanywe vitu vya kufisha, havitawadhuru. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, watapata afya.
Shall recover.
Karibu wote wanalikataa, wanalikana, wanasema hata hajavuviwa.
Most of them refuse it, deny it. Said it's not even been started. They're not following the guide.
Hawamfuati kiongozi, wanafuata kanuni za imani za kujivunia.
They're following a man-made
Afadhali mkae moja kwa moja nyuma ya neno, kwa maana hamjapita njia hii bado.
Better stay right behind the word because you haven't passed this way, you know.
Ndio.
Jua, lakini mmezaliwa mara ya pili, nanyi mmezaliwa katika utakatifu.
But you're born again. You're born in the Holy. You've not passed this way before.
Hamjapita njia hii bado.
If you pass this way, you have to come to holiness.
Kama mkipita njia hii, hamna budi kupitia katika utakatifu, kwa maana ni nchi mpya, uzima mpya, watu wapya.
Because it's a new land, a new life, a new people.
Utakuja kanisani kusikia mtu fulani akiinuka na kupiga kelele, Mungu atukuzwe,
You'll come to church and you hear somebody raise up and holler, "Glory to God, hallelujah."
Eh.
haleluya.
Eh.
Mbona usisema lo, jamani, hawajafanya hivyo kanisani mwangu?
Eh.
Nitaamka na kutoka.
Eh.
Naona we mwangalifu.
Stay behind the word.
Nyuma ya neno sasa, acheni kiongozi aongoze,
Let the guide
Ndio, ndio.
atawaongoza watie kwenye kweli yote na
guide you into all truth and reveal these things I've talked to you about.
Ndio.
kuwafunulia mambo haya niliyowaambieni habari zake.
Amen.
Yeye atawaonyesha jambo hilo, mambo yajayo atawapasha habari zake.
He'll show you that. He'll tell you things that is to come. The true God.
Kiongozi wa kweli.
Don't go to the
Amen.
Usiende kwa askofu, nenda kwa kiongozi.
bishop, go to the guide. Don't go to anyone but the guide.
Usimwendee mtu yeyote ila yule kiongozi.
Eh.
Yeye ndiye aliyetumwa kukuongoza,
The one who sent the guide.
Ndio.
yeye ndiye atakayefanya jambo hilo.
Ndio.
God has provided, sent you a guide.
Mungu amewapa kiongozi. Chukua njia iliyoandaliwa na Mungu.
Take God's provided way.
Eh.
Ila jambo la leo ni kwamba watu wanaokuja kanisani wanaketi tu dakika chache, jambo fulani linaendelea ambalo wao hawajazoea.
The trouble it is today that people stay a few minutes, something goes on that they're not used to. I saw a little woman from a cold formal church just had prayer for
Nilimpenda maskini mwanamke fulani kutoka kwenye kanisa baridi la kawaida, ndiyo kwanza nimwombee. Mungu atamponya maskini mwanamke huyo.
God will heal her.
Yeye hakufahamu jambo hili, hakujua chochote juu ya jambo hili.
She did not know nothing about it. She come in and said, he didn't know, but I told him
Aliingia akasema hakujua. Nilimwambia aje anione. Alikuwa mwoga kwa namna fulani na ni mtu asiyeendelea, lakini kiongozi Aliendelea kumwambia songa mbele, akalipata.
kind of timid and She got it. That's it.
Naam, naona ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu anayetuongoza kwenye mambo haya.
See, it's because of the Holy Spirit that guides us through these things.
Ndio.
Naona Mungu ana njia aliyoiandaa.
See, God has a provided way.
Ndio.
Hivyo wewe uliwahi umekuwa ukiona bata mbukini wa mwituni wakienda, bata wakienda kusini?
Did you ever have you been noticed the wild geese up the woods? The ducks going south. Well, now remember, that little old duck was born up yonder on a pond.
Hema sasa, kumbukeni, maskini bata huyo wa kale alizaliwa huko kwenye kidimbwi mahali fulani, hajui mashariki, kaskazini, magharibi na kusini.
He don't know east, north, west, and south.
Hajui kitu ila kile kidimbwi kilicho juu pale kwenye milima ya Canada.
He knows nothing but that pond that's up there in the mountains in Canada.
Yeye hajawahi kutoka kwenye kidimbwi hicho, bali yeye alizaliwa akiwa kiongozi.
He never off that pond. But he was born a leader. That little drake was born to be a leader.
Maskini bata ndume huyo alizaliwa awe kiongozi. Basi jambo la kwanza, usiku mmoja kulikuweko na theluji kubwa iliyokuja juu ya milima.
And the first thing one night is a big snow come across the top of the mountain. What happened?
Nini kinatukia?
That cold breeze comes out across there.
Hewa hiyo baridi inashuka kuvuka pale, inaweza kumwazia akitemeka akisema, mama, jambo hili lina maana gani?
I can imagine shivering and Mammy, what is it?
Eh.
Naona yeye hajawahi kusikia hali hiyo ya hewa ya baridi
Never felt that cold air before.
Ndio.
mbali.
Ndio.
Anaanza kuangalia kila mahali, anaanza kuangalia kila mahali.
Begins to notice. Around the edge of the pond, it
Ukingoni mwa kile kidimbwi
Ndio.
begins to freeze.
inaanza kuganda, baridi
Ndio.
Ice coming on the
barafu ikiingia kwenye kidimbwi. Yeye hana habari, lakini mara moja yalizaliwa kuwa kiongozi wa kundi hilo la bata.
He doesn't care, but all of a sudden, he was born to be a guide to that herd of ducks.
Ndio.
Yeye atarukia aende moja kwa moja katikati ya kile kidimbwi
He'll jump right out in the middle of that pond when it strikes him.
Eh.
wakati kitu hicho kinapunguza kile utakavyo.
You call it what I want to. We call it inspiration, we call it, just instinct, whatever it is.
Sisi tunakiita kuviviwa ama waweza kukiita loo silika tu, chochote kile.
Ndio.
Yeye atarukia aende moja kwa moja katikati ya kile kidimbwi,
He'll dive right out in the middle of that pond, stick that little hog up in the air, go honk, honk,
Ehe.
ainue maskini mdomo wake mdogo hewani, kisha aseme hang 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 hang, na kila bata kwenye kile kidimbwi atamjia moja kwa moja.
honk, honk, and every duck on the pond will come right to him.
Ndio.
They know their leader.
Kwa nini? Wao wanajua kiongozi wao jinsi tu anavyopiga makelele.
Eh. Amen. Amen.
Kama baragumu ikitoa sauti isiyojulikana, ni
It gives an uncertain sound. Who can prepare himself for
Ndio.
nani awezaye kujiandaa kwa
that?
Ndio.
vita?
Ndio.
Sawa, ni nani awezaye kujiandaa kwa vita kama tarumbeta ikitoa sauti isiyojulikana?
Who's going to prepare himself for battle if the trumpet gives an uncertain sound?
Ndio.
Kama maskini bata huyo akitoa sauti isiyojulikana, ni nani atakayejiandaa kwa kuruka?
Uncertain honk, who's going to prepare himself?
Eh.
Maskini bata huyo wa kale akainua mdomo wake mdogo huko nje na kupiga makelele hong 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 hong, na kila bata mdogo atamjia hong
Feel out there, honk, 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 and every little duck will come.
Eh.
hong hong hong. Hawa hapa wanakuja,
Here they are.
Ndio.
watakuwa na sikukuu kubwa
They'll have right there in the middle of
Ndio.
sana pale pale
that pond, just turning over and
Ndio.
katikati ya kidimbwi, wakifingirika tu na kufingirika na
over and over.
Mm.
kufingirika.
Mm.
Baada ya muda kidogo, anaisikia ikisogea juu yake, hana budi kuondoka.
After a while, feels it moving on. Got to leave. He'll take his wings up and fly off that pond, get up in the air, turn around 4 or 5 times, and jump just as straight to Louisiana.
Atatanda mbawa zake ndogo chini na kuruka kutoka kwenye hicho kidimbwi. Anaruka juu hewani na kuzunguka mara 4 ama 5, anaenda moja kwa moja mpaka Louisiana awezavyo kwenda.
Ndio. Ndio.
Ila baada ya moja kwa moja
Ndio.
Behind him, honk, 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 here they come.
nyuma yake, ham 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 ham, huyu hapa anakuja.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Yeye ni kiongozi.
Amen.
Amina.
Amen.
No other guide. The
Bado wanajua kiongozi wao kanisa alijua.
Ndio. Ndio.
Naam, yeye anajua la kufanya.
Ndio. Ndio.
Waangalia hawa maskini bata bukini moja kwa moja kutoka Alaska. Naam, kuna maskini bata ndume ambaye daima huwaongoza, nao hao bata hawana budi kumwangalia bata huyo ndume
Now, there's an old gander always leads And them geese have to look that gander real good.
Ndio.
vizuri sana, hawana budi
Ndio.
They have to know what that gander's talking about.
kujua anachosema huyo bata ndume.
Ndio.
Je, mlipata kusoma hilo kwenye gazeti la Look hapa yapata miaka 4 iliyopita, ambapo maskini bata moja ndume wakati mmoja hakujua alichokuwa anafanya, naye akaongoza kundi la bata bukini kote kote mpaka Uingereza.
You remember that Look magazine here about 4 years ago, where an old gander one time didn't know what he was doing, and he led a bunch of geese all over to England.
Hiyo ni kweli, hawajawahi kuonekana Uingereza hapo kabla.
They never noticed in England before.
Kwa nini?
Why? They never noticed their leader.
Wao hawakumwangalia kiongozi wao.
Mm.
Maskini baada ya huyo ndume hakujua alikokuwa anakwenda.
The old gander didn't know where he was going. And now they're
Eh.
Sasa wako kule wala hawawezi kurudi.
over, they can't get back.
Eh.
Hiyo ndiyo shida ya wengi wa hawa bata bukini leo, wangali wanakusanyika.
Geese they still swarm.
Wao wanasema gazeti la Look lilisema bata bukini hawa walikusanyika na kuruka kila mahali Uingereza, bali hawajui namna ya kurudi.
They say the Look magazine said these geese swarm and fly all around over England, they don't know how to get back.
Hivyo ndivyo ilivyo kwa baadhi ya hawa bata bukini ninaojua habari zao.
That's some of the geese I know.
Mna msongamano na mkutano mkubwa wa mfululizo, kisha mnamwalika mwanaufufuo fulani aje kuhubiri kwa muda kidogo,
You have a swarm and a big protracted meeting, you have some revivalist to come along and preach a while, but you don't know where you're going.
Eh.
bali hamjui mnakoelekea.
Ndio. Ndio.
Mnazunguka kuzunguka makundi makundi, kwa maana mna bata ndume
Eh.
Denomination.
abukini linalowaongoza Na kuwaelekeza kwenye harakati za kimadhehebu na si kurudi kwenye neno la Mungu, kurudi kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Eh. Ndio.
Hivyo tunashangaa kwa nini hatuna ufufuo katika siku zetu.
Amen. Amen. Amen.
Naona hamna budi kupata sauti hiyo inayojulikana.
Ndio. Ndio.
Sauti hiyo ni baragumu ya Injili ikipumua Injili, kila neno la Mungu, si kanuni ya imani, si madhehebu, bali Biblia, Roho Mtakatifu.
Eh. Ndio. Amen.
Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Ndio.
Naona nao hao hapo wakishuka kwenda barabarani, maskini bado mkii moja wakimoja
Amen.
Got a bunch of kids in the darkness,
walisema aliwa kundi akijaribu kuwarusha kupitia gizani, hakujua alikokuwa anaenda yeye mwenyewe.
Mm.
Hivyo wote wakagonga kwenye mlima kule nje, na baadhi yao wakavunjika vunjika vipande vipande, wakapasuka. Hakika hawana budi kujua sauti yao inayojulikana.
Ndio.
Maskini bado yule wa kale, kama ana sauti daidi, kila mtu anaijua. Wao wana sikukuu kidogo ya kusanyika pamoja, kisha wanaenda zao kusini.
Amen.
Kwani wanaelekea kule chini ambako hakuna baridi. Naam, kama Mungu akimpa bata akili ya kutosha kujua jinsi ya kuepa baridi, ni vipi yeye anapaswa kulikirimia kanisa?
Eh.
Kama bata anaweza kufanya jambo hilo kwa silika na Roho Mtakatifu kanisani, je, anapaswa kutuongoza kutoka kwenye taratibu za kale za kanuni za imani na kadhalika, atuingize katika ubatizo wenye utukufu na waajabu wa Roho Mtakatifu, ambamo mna nguvu, maarifa, saburi, utaua na Roho Mtakatifu.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio. Eh.
Huko ndiko kiongozi halisi atakaongoza, maana yeye hata kumua kitu ila Injili, neno la Mungu tu.
Amen.
Sure.
Hakika unahitaji kiongozi.
Ndio.
Wakati wale mamajusi hawakujua kitu juu ya Mungu, walikuwa wafanya mazingaombwe, wanajimu,
Amen.
They were over in the Orient.
walikuwa kule mashariki. Ndiyo Biblia ilisema tumeiona nyota yake mashariki, tumekuja kumwabudu. Wao walikuwa wametoka magharibi, wakaangalia mashariki, kisha wakaona nyota yake, ama wakaangalia magharibi, walikuwa mashariki. Sisi tulikuwa mashariki, nasi tukaiona nyota yake magharibi. Naona tumeiona nyota yake mashariki.
We have seen
Basi unaona, wao walikuwa mashariki. Tulipokuwa mashariki, tuliiona nyota, nasi tumekuja kumwabudu.
Ndio. Ndio.
Inaweza kuwazia, ninawaona jamaa hao wakijiandaa kwenda. Inaweza kuwazia mmoja wa wake zao alimwambia akasema, aisee, umefugasha kila kitu, bali dira yako iko wapi? Akasema, mimi sitatumia dira wakati huu.
Eh.
Akasema, utavukaje hiyo milima?
Eh.
Kumbukeni, iliwabidi kuvuka mto Tigris na kushuka wakipitia kwenye nchi tambarare. Ala, mbona walikuwa na safari ya miaka 2 juu ya ngamia.
Ndio.
Utafanyaje jambo hilo? Kasema, vema, hata hatuchukui dira. Kasema, la, nitaendaje? Nitaenda njia iliyoandaliwa na Mungu. Nyota ile huku ng'ambo itaniongoza kwa mfalme yule.
Amen. Amen. Ndio.
Haya basi, tumeona nyota yake mashariki, kisha tukaifuata kila mahali mpaka huku magharibi kumwabudu.
Ndio.
Yuko wapi? Wao walifuata njia iliyoandaliwa na Mungu. Wao walifungwa na jiji la kanuni za imani kule chini kwa muda kidogo, wakaingia Yerusalemu na kuanza kwenda huku na huko mitaani, watu hao waliovalia nadhifu sana wakisema, yuko wapi?
Ndio.
Yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Eh.
Vema, haya yalikuwa ndiyo makao makuu.
Eh. Amen.
Huo ulikuwa ni Yerusalemu. Lakini kanisa kubwa linapaswa kujua jambo fulani juu yake. Yuko wapi? Yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Eh.
Tumeona nyota yake mashariki, tumekuja kumsujudu. Yuko wapi? Mbona walienda kwa mchungaji fulani, kwa kuhani mkuu fulani, hakuna mmoja wao aliyejua kitu juu ya jambo hilo. Waona kuna mtu aliyezaliwa mfalme wa Israeli, yuko wapi? Hawakujua. Lakini kulikuweko na kundi la wachungaji huko nje kwenye mimba ya kilima, wakiwa tu na wakati mzuri na Bwana, kwa maana wao walikuwa wamekuja katika njia iliyoandaliwa na Mungu. Kwa hiyo wakakaa kule, na moja kwa moja akasema, nitawaambia yale tunayopaswa kufanya.
Amen.
Tunapaswa kuwa na mkutano wa halmashauri. Kwa hiyo wao wakaita baraza la wazee, na nao wakafikiria kama walisikia jambo lolote kuhusu jambo hilo.
Mm.
La, hakujua kitu juu ya jambo hilo.
Ndio.
Ndivyo ilivyo leo, hawajui kitu juu ya kiongozi Roho Mtakatifu huyo anayeponya, Anayejasa, anayeokoa, anayekuja tena.
Ndio.
Kiongozi aliyetuambia mambo haya yote yaliyotukia hapa, tumefika barabara katikati ya mambo hayo, pambanuzi wa mawazo ya moyo. Hawajui kitu juu ya jambo hilo, wao wanaliita uwezo wa kushirikiana mawazo ama chochote kile. Hawajui waseme nini juu ya jambo hilo. Kwa hiyo mnaona hawa mamajusi mradi, kumbukeni, wao walipoingia Yerusalemu, ile nyota ilitoweka. Mradi mnatafuta kanuni za imani za mtu wa kimadhehebu kuwaongoza kwa Mungu, usaidizi wa Mungu utawaacha. Lakini wakati wao walipokuwa wamechukizwa na kuchoshwa na jambo hilo, kisha wakaondoka wakaziacha kanuni za imani na madhehebu ya Wayahudi hao wakatoka Yerusalemu, basi ile nyota ilitokea tena na wakafurahi kwa furaha kuu.
Amen. Amen.
Wao walimuona yule kiongozi tena. Oh, jinsi ilivyo! Unaingia kwenye kanisa fulani la kale baridi na la kawaida, kisha urudi kwenye lile nzuri na lililo na moto.
Ndio. Ndio.
Unaona kiongozi akiongoza, ni tofauti jinsi gani!
Ndio. Hey.
Naam, tumeona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumwabudu.
Amen.
Joshua aliwaambia, sasa ninyi lifuateni sanduku, maana hamuja kuwa kwenye njia hii mbali.
Joshua said, follow the ark, because you've never been this way before.
Mm.
Mungu ataruhusu sanduku hilo kwenda mahali popote ila palipopema.
God forbid that ark to go anywhere but right.
Kila mtu alifuata, naye akaenda moja kwa moja akavuka Yordani.
Everybody followed it, and they went right across Jordan.
Jambo lilo leo kwa Roho Mtakatifu na Bwana.
Same thing today for the Holy Spirit. Yes, sir.
Jambo pekee tujualo kama ni Roho Mtakatifu ama siye, tunaona madhihirisho yake, madhihirisho yakilithibitisha neno la Mungu.
The only thing we know whether it's the Holy Spirit or not, we see the manifestations of it, the manifestation of vindicating the Word of God.
Ndio.
Naam, si muda mrefu uliopita kundi la ndugu lilikuwa na damu na mafuta, na hilo ni sawa kama wao wanataka kufanya hivyo.
Now, not long ago, bunch of brethren had blood and oil, and that's all right. They won't do that way. That isn't vindication to me.
Mimi hilo si thibitisho kwangu.
It's the Scripture vindicating.
Mimi thibitisho ni maandiko. Naona mradi tu linathibitisha aliyosema Mungu, hilo ni usawa.
As long as it's vindicating what God said, that's all right. They said, this is the reason you got the Holy Ghost, you got oil.
Walisema hicho sababu una Roho Mtakatifu, una mafuta mkononi mwako. Naam, mimi siwezi kufuata jambo hilo.
Now, I can't go for that.
Naona la siamini ya kwamba mafuta yana uhusiano wowote na jambo hilo, na iwapo hiyo damu ndiyo itakayoponya na kuokoa, kumetukia nini kwa ile damu ya Yesu Kristo?
I don't believe that oil has anything to do with it. And if that blood go to heal and salvation, then what happened to the blood of Jesus Christ? If that oil heals, what about his stripes?
Kama mafuta yale huponya na mapigo yake je? No, no.
I like a guide to come that brings you to the truth of the Word.
Ningetaka kiongozi aje anayekuleta kwenye ile kweli ya neno. Ndipo unajua ya kwamba umelengwa mle ndani, nawe uko tayari kwa kule kuhesabu kinyume nyume.
Then you're sealed in and you're ready for the count.
Hiyo ni
Ndio.
That's right, getting ready to fly away.
kweli, ukijitayarisha kuruka. Naam Bwana. Naam, kwa sababu gani?
Yes, because why? The guide is the one who makes it real.
Yule kiongozi ndiye anayefanya jambo hilo halisi.
I got a scripture here.
Nina maandiko hapa, nilikuwa nimetoa maandiko haya, lakini nataka kusoma hili.
I've given the scriptures. It's 2 Peter, the first chapter, 21st verse.
Ni waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza na aya 21.
Ndio.
For prophecy came not in old times by the will of man, but by holy men of God spake as they were moved by the Holy Ghost.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
How did the prophecy come?
Unabii ulikujaje? Si kwa mapenzi ya mwanadamu,
Not by the will of man,
Ndio.
kanuni za imani za madhehebu, bali kwa mapenzi ya Mungu, wakati watu watakatifu walipoongozwa na Roho Mtakatifu.
denominational, but by the will of God when holy men were moved by the Holy Ghost.
Ndio. Ndio.
Always been God's God.
Yeye daima amekuwa kiongozi wa Mungu. Huyo alikuwa ni Roho Mtakatifu aliyekuwa katika nguzo ile ya moto.
That was the Holy Ghost. That was in that pillar of fire. That was the Holy Ghost.
Huyo alikuwa ni Roho Mtakatifu. Mtu yeyote
Amen.
Any man knows that was Christ.
anajua huyo alikuwa ni Kristo.
Moses forsook Egypt, because of Christ the riches of that of Egypt.
Musa aliacha Misri akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko ule wa Misri. Kristo alikuwa ndiye.
Christ was the one. Well, when they sat out there and said, well, you say you're over 50 years old, you say you seen Abraham?
Vema, wanaposimama pale na kusema, vema, wewe unasema wewe ndiwe, mbona hujapata bado umri wa zaidi ya miaka 50, na unasema umeona Ibrahimu?
He said, before Abraham was, I am.
Akasema Ibrahimu asija kuweko, mimi niko, mimi niko.
I am was the one that met Moses in the pillar of fire in the burning bush.
Ndiye aliyekutana na Musa katika ile nguzo ya moto kwenye kijiti kilichowaka moto.
Amen.
Yeye alikuwa Mungu aliyefanyika mwili,
God made flesh.
Ndio.
Not a third person, the same person, in a different office.
si mtu wa tatu, mtu yule yule katika afisi tofauti.
Not three gods, three offices of one God.
Si Mungu watatu, afisi tatu za Mungu mmoja.
Mhm.
Kweli.
Amina.
All right.
Vema, sasa maandiko daima, wakati Mungu anapotoa anatoa yaliyo bora kuliko yote.
The Scripture always, when God provides, He provides the best. When God provided a way to fortify His church, He provided the best.
Mungu anapoandaa njia ya kulinda kanisa lake, yeye aliandaa iliyo nzuri kuliko zote.
Ndio.
When He gives Adam and Eve at the Garden of Eden, what He gives them was His Word.
Alipompa Adamu na Hawa katika bustani ya Edeni, kile alichowapa ni neno lake. Ninyi kaeni maneno hili, nanyi mko salama.
You stay behind His Word and you're safe. But if you get from out of it, the day you eat thereof, that day you die.
Lakini kama ukiondoka kwake, siku mtakayokula hayo, siku hiyo mtakufa.
Ndio.
God has never changed His strategy.
Mungu hajabadilisha mbinu zake, wala
Amen.
And Satan has never changed his.
shetani hajabadilisha zake.
Ndio.
Jinsi alivyoingia ndani ya Adamu na Hawa, anawaingia leo.
How he got into Adam and Eve, he gets into them today.
Kwa nini?
Why?
Kwa kujaribu kulihoji hilo.
By trying to reason it out. Now, reasonable God would not.
Naam, ni kweli kwamba Mungu hangefanya hivyo.
Oh, God
Lo, Mungu amesema, kasema shetani, Lakini hakika Mungu mtakatifu asingefanya jambo hili.
Mm.
Bila shaka angefanya, kwa maana yeye alisema angefanya. Na jambo hilo ndilo watu wanalosema leo.
That's what people say they all now. You don't believe now, if I go to church and I pay my tithe and I do this, that, God's going to cast me down.
Lo, sasa ngojeni, hamwamini sasa. Kama nikienda kanisani na kulipa fungu langu la kumi na kufanya jambo hili na ile lingine, Mungu atanitupa. Mtu asipozaliwa mara ya pili, yeye hata ufahamu ufalme wa Mungu.
Hey. Amen.
Naona hamna udhuru. Vema, maskini yule mzee, maskini mwanamke yule mzee huyo hapo, mtu mzuri. Jinsi tu wanavyoweza kumwona Mungu ni kuzaliwa mara ya pili, hivyo tu.
Amen.
Sijali ni wadogo namna gani, wana umri mkubwa namna gani, wana umri mdogo namna gani, walilofanya mara ngapi walikwenda kanisani, wanajua madhehebu mangapi, wanaweza kukariri kanuni ngapi za imani.
Ndio. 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 Ndio.
Huna budi kuzaliwa mara ya pili, la sivyo hata uko juu ya msingi kwanza.
Amen. Amen. Ndio.
Hivyo ni kweli kabisa. Kwa hiyo unaona, unahitaji kiongozi, atakuongoza kwenye kweli, nayo kweli ni neno, atakuongoza na daima imekuwa hivyo.
Amen. Ndio. Amen.
God don't ever have to change nothing because he's infinite and he knows what's best.
Haimlazimu Mungu kubadilisha chochote, maana yeye hana kikomo, naye anajua yaliyo bora kuliko yote. Yeye yuko kila mahali, anajua yote, yeye ni kila kitu. Ni kweli, Mungu ni hayo. Kwa hiyo si lazima abadilike.
So you don't have to change. All right.
Vema, yeye ni mthibitishaji wa vile anavyokuongoza.
He is a confirmer of the way he leads.
Roho Mtakatifu, yule kiongozi, ni mthibitishaji wa neno lile lile ambalo anafundisha.
The Holy Ghost, the God, is the confirmer of the same word that he teaches.
Naam, Luka aliongozwa na yule kiongozi kusema, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Now, Luke was led by the guide to say, go ye into all the world, preach the gospel to every creature. He that believeth and is baptized will be saved.
Aamini na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa.
He that believeth not will be damned. And these signs shall follow them that believe.
Na ishara zitafuatana na hawa waaminio, katika jina langu watatoa pepo, watanena kwa lugha mpya, watashika nyoka, watakunywa vitu vya kufisha, wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya.
Amen. Ndio.
Na Biblia ilisema ya kwamba walienda kila mahali wakiongozwa na kiongozi, unajua, wakihubiri neno na ishara zikifuata.
They went forth everywhere, led by the guide, preached the word with signs following.
Ilikuwa ni nini?
What was it? The guide vindicating was the truth.
Kiongozi akithibitisha hayo yalikuwa ni kweli. Hiyo ilikuwa ndiyo kanuni ya Mungu.
That was God's policy.
Hivyo ndivyo ilivyoamriwa.
That's what it was laid down. That's his
Ndio.
Huo ndio mpango wake, hawezi kubadilisha
program. He can't change from it because
Ndio. Ndio.
kwa sababu yeye hana kikomo.
Amen.
Amina, hawezi kubadilisha, yeye ni Mungu.
Amen.
Ninaweza kubadilika, mimi ni mwanadamu.
Eh.
Unaweza kubadilika, wewe ni mwanamume ama ni mwanamke,
Ndio. Ndio.
but God cannot change.
bali Mungu hawezi kubadilika.
Eh.
Nina kikomo, ninaweza kufanya kosa na kusema mambo vibaya, sisi sote tunaweza, bali Mungu hawezi.
Eh. Ndio.
Nawe Mungu, uamuzi wake wa kwanza ni mkamilifu.
His first decision is perfect. The way God acts on the scene, that's the way He's got to act every time.
Jinsi Mungu anavyotenda hadharani, hivyo ndivyo jinsi ambavyo hana budi kutenda kila wakati. Kama akiitwa hadharani kumwokoa mwenye dhambi, yeye
Amen.
He saves him on the basis of one thing.
anamwokoa kwa msingi wa jambo moja.
Ndio.
Mara nyingine mwenye dhambi akija tena, yeye hana budi kutenda vile vile, la sivyo alikosea alipotenda mara ya kwanza.
Got to act the same way or he acted wrong when he acted the first time.
Hey.
Amina.
Amen.
Ninampenda, ninajua ni kweli.
I know it's the truth.
Nina umri wa miaka 53,
I 52 years old, been preaching the gospel here for
Ndio.
nimekuwa nikihubiri Injili hapa kwa miaka 33 unusu,
33 years. I've never seen it fail.
Ndio.
sijapata kuona hiyo ikishindwa.
Ndio. Ndio.
Nimeiona ikijaribiwa mara saba kote ulimwenguni katika dini za kila namna na chochote kile, mbele ya watu wapatao nusu milioni wakati mmoja, wala haijashindwa kamwe.
7 times around the world, and all kinds of religions and everything else before never has it failed.
Hey.
Mimi sizungumzi kutoka kwenye kitabu fulani,
Amen. Amen.
Experience, I know that behind His word honor.
ninazungumza kutokana na ujuzi wa kibinafsi kwamba ninajua ya kwamba Mungu husimama nyuma ya neno lake na uliheshimu.
Amen.
Na kama una namna fulani ya kanuni za imani, afadhali uangalie jambo hilo.
Amen. Amen.
Lakini Roho Mtakatifu atalishindania neno la Mungu.
But the Holy Spirit will back up the Word of God. And St.
Katika Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na aya ya kwanza, yeye alisema yeye ni neno, yeye ni kiongozi.
John, the first chapter, the first verse, he said He is the Word. He is the God.
Hapo
Hey.
In the beginning was the Word.
mwanzo kulikuwako neno, na neno lilikuwako kwa Mungu, na
The Word was with God, and the Word was God.
Ndio.
neno alikuwa Mungu, naye
Amen.
And the Word was made flesh and dwelt among us.
akafanyika mwili akakaa kwetu. Jamani, Petro aliongoza kusema kwenye
Ndio.
On Acts 2:38, receive the Holy Ghost.
Matendo 2:38 jinsi ya kupokea Roho Mtakatifu.
He said,
Akasema, tubuni kila mmoja wenu, halafu mkabatizwe katika jina lake Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi zenu.
Amen.
take it
Halafu kiongozi anaochukua kutoka hapo na kuendelea.
Ndio. Ndio.
Naam, hilo ndilo jambo la kufanya.
Eh.
Kwanza tubuni dhambi zenu, kutokuamini kwenu kwamba hamuyaamini mambo haya.
sin, unbelief,
Tubuni halafu batizwe, ndipo yule kiongozi atawachukua kutoka mahali hapo na kuendelea.
and be baptized. And then the guide will take it from there on. See, that's your duty.
Naona huo ndio wajibu wenu, ni
Ndio. Ndio.
It's your duty to repent.
wajibu wenu kutubu, wajibu wenu kubatizwa,
It's your duty to be baptized.
Amen.
halafu ni wajibu wa huyo kiongozi kuwachukua kutoka mahali hapo na kuendelea, kuwaongoza kutoka kwenye wema hadi kwenye maarifa, kwenye kiasi, kwenye saburi, kwenye
Then it's the guide's duty to take it from there on.
Ndio.
utaua na kwenye upendano wa kidugu.
Ndio. Ndio.
Naye Roho Mtakatifu anakutia muhuri. Naona ndipo wewe Ni kiwango kikamilifu cha
Amen.
A real man of God, a real woman of God.
Mungu, mwanamume halisi wa Mungu, mwanamke halisi wa Mungu,
Anchored away in Christ.
Ndio.
umetiwa nanga katika Kristo.
Amen.
I love that. That anchored away in Christ.
Ninapenda jambo hilo, huku kutiwa nanga katika Kristo.
Ndio.
Na Marko aliongozwa Roho Mtakatifu kuandika Marko 16 bila shaka.
Mark was led by the Holy Ghost to write Mark 16, of course.
Yohana aliongozwa alipoandika Ufunuo.
John was led when he wrote Revelation.
Yeye aliongozwa na kiongozi.
He was led by the guide.
Pia aliongozwa na kiongozi kusema, yeye atakayeondoa neno moja kutoka kwake ama kuongeza neno moja kwake, yeye ataondolewa sehemu yake kutoka
He was also led by the guide to say, whosoever shall take one word out of it or add one word to it, the same will be taken part out of the book of life.
Amen.
katika kitabu cha uzima.
Ndio.
Naam, utabadilishaje kitu fulani kwa neno la Mungu na bado useme unaongozwa na Roho Mtakatifu?
Why are you going to substitute something for the Word of God and still take the of the Holy Ghost?
Halina maana, sivyo?
Aha. Aha.
La, Bwana, halina.
It doesn't.
Yeye amekuwa kiongozi wangu maishani mote,
He's my guide through life.
Ndio.
yeye ameniongoza maishani, yeye ndiye aliyeniongoza maishani, naye ndiye maisha yangu.
He's guided me through life. He was the one that led me to life, and he is my life.
Amen.
Without him, I have no life.
Bila yeye mimi sina uzima. Bila yeye mimi sitaki kitu kingine.
Without him, I want nothing else.
Yeye ni yote katika yote kwangu.
He's all in all in all.
Yeah.
Katika zazo shida zangu, yeye
Now, out of my trouble, he stands by me.
Ndio.
husimama karibu nami.
Ndio.
Jana
Ndio.
Yesterday, he blessed me.
alinibariki, leo amefanya vile vile.
Today he does the same.
Ndio.
Naweza kutaraji nini?
What can I expect?
Ndio.
Jambo lile milele, jina lake lisifiwe.
Same forever.
Amen.
Amina. Na Bwana yeye
Amen.
He'll do it.
aliahidi jambo hilo, atalitekeleza.
Amen.
Yeye ndiye
Amen.
He's my life.
Amen.
uhai wangu, yeye ndiye kiongozi wangu,
He's my guide. All in all.
Ndio.
ni yote katika yote.
I trust him.
Amen.
Nimemwamini yeye.
Amen.
Nimekuwa na majaribu magumu, ninamtumaini popote niendapo.
I've had some hard trials. I trust him wherever I go.
Amen.
Ndio.
Ninataka ninyi mfanye jambo hilo. Kama
Amen.
If you go to wash, you women, trust him.
mkienda kufua nguo, enyi wanawake, tumaini yeye.
Eh.
Kama mkienda mjini, tumainini yeye.
If you go downtown,
Amen.
Ilifikia wakati mmoja ambapo nilifikiri kwamba mimi nilikuwa kwa namna fulani ni mtu hodari wa mwituni, unajua, nimewinda sana.
I got one time when I thought that I was kind of a good woodsman, hunted so much. I thought, I'm just foolproof.
Nikafikiri mimi hakika sidanganyiki, hakuna mtu atakaye, usingeweza kunipoteza.
Nobody noticed me. You couldn't lose me.
Mama yangu alikuwa nusu Mhindi na nilipenda jambo hilo.
My mama's a half Indian, and I love that old
Lo, jamani, huwezi kunipoteza mituni, mimi najua mahali nilipo.
Now you can't lose me woods. I know where I'm at.
Nami huyo fungate yangu kwa namna fulani nilimwandaa mke wangu, nikamwambia, wajua mpenzi, lingekuwa ni jambo nzuri kwetu kufunga ndoa Oktoba 23.
And on my honeymoon, I kind of cheated a little bit on the wife. I told her, you know, honey, it'd be a good thing for us to get married on October 23rd.
Bila shaka hiyo ndiyo siku Bwana aliniambia nifanye jambo hilo.
Well, that's what the Lord told me to do it. And I thought, now for a little honeymoon, I saved up my money.
Nami nikawazia, na laiti ningepata fungate ndogo.
Now I'll take her over by Niagara Falls and go over in the Adirondacks and hunt.
Niliweka pesa zangu nami nitampeleka karibu na maporomoko ya Niagara, kisha tupande milima hadi Adirondack na kuwinda kidogo, unaona. Kwa hiyo nikamchukua yeye pamoja na mbili, yeye alikuwa ni kitoto kidogo tu,
So I took her and Billy, and just a little bitty thing.
Ndio.
So I had to take her on a honeymoon.
na kwa hiyo ilibidi kumpeleka kwenye fungate, nayo ilikuwa safari ya kuwinda pia, mwajua.
I was on a hunt too, you know. So I thought that'd be a good thing to do.
Kwa hiyo nilifikiri jambo hilo lilikuwa jema kufanya.
And so I took her up and I wrote to Mr.
Basi nikakwea naye na nikamwandikia Bwana Denton yule mlinzi, nasi tulikuwa tukienda kwenye mlima wa Hurricane.
Denton, the ranger, was going up on the Hurricane Mountain. And I said, Mr.
Basi nikasema, Bwana Denton, inakuja, inataka kuwinda ndugu pamoja nawe kwenye msimu huu wa mwisho wa mwaka.
Denton, I'm coming up. I want to hunt the bear with you this fall. He said, okay, brother, come on up.
Akasema sawa mbili, kwa ya uje. Kwa hiyo akasema nitakuwa kule juu kwenye tarehe fulani.
He said, I'll be up there on a certain, certain date.
Sema mimi na mke wangu tulifika kule siku moja mapema na mbili.
Well, wife and I got there a day early, Billy.
Kwa hiyo kile kibanda kilikuwa kimefungwa na kulikuweko na mahali pa kujiegemeza kule mwituni ambako mimi pamoja na ndugu Fred Sothmann tulienda si muda mrefu uliopita na kusimama pale.
And so the cabin was locked up, a little lean-to back up on the where Brother Fred Sothmann and I went not long ago and stood there.
Roho Mtakatifu nimuona amesimama pale, hiyo nuru ya manjano ilizunguka kichakani, naye Fred amesimama papo hapo.
The Holy Spirit standing there, that yellow light floating around the bush, and Fred standing right there.
Ndio.
Said, come aside, I want to speak to you.
Njoo huku kando, nataka kuzungumza nawe kesho.
Tomorrow, he said, careful, they set a trap for you.
Kasema uwe mwangalifu, wamekuwekea mtego.
Ndio.
Kasema uwe macho.
Said, Lord, is that right, Brother Fred?
Hiyo ni kweli ndugu Fred. Nami nikaondoka na kuwaambia mamia ya watu usiku huo kule Vermont.
I went and told hundreds of people that night over in Vermont. I said, there's a trap set for me.
Nikasema kuna mtego nimetegewa, nitauona, sijui uko wapi.
I want to see it. I don't know where it's at. And the very next night, there he comes.
Basi usiku ule ule uliofuatia, huo hapo unakuja, huo hapo.
There it was. Said, here's the trap that's set.
Kasema huu hapa mtego ambao ulitegwa na Bwana.
Yes, sir.
Ndio.
Roho Mtakatifu aliniongoza katika jambo la kufanya, na lo, jamani, hiyo ilikuwa kweli kabisa.
But the Holy Spirit led me on what to do, and oh my, that was just right.
Lo, wengi wenu mnajua ilikuwa ni nini.
Y'all, many of you know what it was. I haven't time to tell it.
Sina wakati wa kusimulia jambo hilo, lakini ikiwa nimesimama mahali pale wakati huo, kukaanza tu kugeuka kuwa na baridi siku hiyo.
But standing at that place that time, it began to turn cold that day. Mr. Dick was coming up the next day.
Bwana Denton alikuwa yuaja kesho yake.
I said, you know, honey, it'd be nice if I got a big buck to take home.
Nikasema, wajua mpenzi, ningekuwa ni jambo njema kama ningelipata dume mkubwa wa kulungu wa kumpeleka nyumbani.
I said, we just had to save these pennies.
Nikasema tulinini ilinibidi kuhifadhi hela hizi, nasi ndiyo kwanza tufunge ndoa.
We just got married. I said, we get a winter's meat if I get a little hunt today.
Nikasema tulipata nyama yetu ya kipupwe kama ningewinda kidogo leo. Basi akasema vema, endelea mbele.
She said, well, go ahead, honey.
Akasema sasa Kumbuke mimi kamwe siyapata kuwa kwenye misitu hii.
Then now you say, remember,
Alikuwa kama maili 25 juu milimani, wajua. Naye akasema sijui lolote juu ya jambo hili. Naye akasema kwa hiyo mimi, na akasema vema. Sasa mnakumbuka ilikuwa miaka 2 iliyopita nilipowaua wale dubu watatu. Hiyo ilikuwa moja kwa moja huko juu ya mlima ule pale. Basi nikasema naam, nitapata ndume mkubwa kulungu, na tutapata ndubu. Kisha nikasema tutapata nyama yetu ya kipupwe. Sema hilo lilisikika nzuri sana, unajua. Nasi tukachuna fosadi na kupata makaa yetu kwa hicho, kwa ajili ya kipupwe hicho. Na kwa hiyo basi mbili akaziuza, nami na Meda tukazichukua jioni moja baada ya mimi kutoka kwenye doria yangu. Kwa hiyo basi nikasema vema, nitaenda nichukue bunduki yangu, nitashuka niende huku chini. Nikasema kuna kulungu wengi sana humu ndani, nitampata mmoja. Nami nikasema unajua, nikasema basi nitampata. Ndipo nikasema vema, nitarudi katika muda mfupi.
She said, okay.
Akasema sawa. Kwa hiyo nilipoanza kwenda, kwa namna fulani baridi ilikuwa imeanza. Basi yeyote wenu watu wa New Hampshire na juu huko New England, mnajua inamaanisha nini wakati ukungu huo unaposhuka ama popote pale mlimani, hujui uko wapi. Hiyo hivyo tu, huwezi kuona mkono wako mbele yako. Kwa hiyo nikashuka nikaenda kupitia kwenye mwanya mdogo, kitu kama hicho, nikashuka, ndipo nikaenda upande wa pili wa ule mwinuko mdogo na kupanda juu, nami nikamwona chui, ndivyo mngemwita hapa katika sehemu hii ya nchi. Sisi tunamwita huko magharibi koga, wao wanamwita kule juu simba wa milimani. Ni mnyama yule yule, ni puma, ndivyo alivyo hasa, paka yule yule mwenyewe, urefu wa kama futi 9, naye ana uzito wa kama ratili 150, 200. Akavuka barabara, nami nikatoa bunduki haraka sana, si haraka vya kutosha kumpiga risasi. Vema, nikakimbia juu ya kile kilima nikimfukuza koga huyu, nikiangalia majani alikopitia. Mwajua, niliweza kumsikia. Alikuwa na miguu minne. Nilijua hakuwa mnyama mwenye miguu miwili, miguu yake minne. Na nilijua hakuwa kulungu, maana kulungu hufanya vishindo kwa miguu, naye angeponyoka kwa urahisi sana yule paka, wajua namna hiyo. Naye ndubu hufikirisha miguu yake anapotembea. Kwa hiyo nilijua hapana budi ni koga, na alikuwa nyuma ya gogo, nami sikumwona hata nilipopata kumwona kidogo tu amekwisha kwenda. Nikaangalia jinsi alivyofuruga majani, unajua, huku juu ya mlima na kushuka chini namna hii, nami sikuwa nikiangalia lile wingu linalokuja wakati wote ule, mwajua, ule ukungu ukishuka. Nikashuka upesi, nikapitia kwenye bonde kubwa, kisha nikashuka nikaingia kwenye miti mikubwa mno, nikimfuatilia koga huyu. Nikawaza nitampata baada ya kitambo kidogo. Niona mahali fulani, na ningekimbilia nikipanda mahali palipoinuka na kuangalia kila mahali namna hiyo na kuchungulia kila mahali nione kama ningeweza kumwona. Ningesikiliza kwa makini sana, kisha ningeshuka haraka tena. Ungeweza kusikia majani madogo yakigongana mbele yake kabisa alipokuwa anatoka, na alikuwa akigongagonga miti wakati huo, kwamba sikuweza kumfuatilia. Naona akawa mwerevu, akapanda kwenye miti na alikuwa akiruka kutoka kwenye mti mmoja hadi mwingine. Basi alijua nisingeweza kumfuatilia kule. Lo, nikawaza, lo, haiduru. Basi nikaanza kupanda yale magenge, ndipo nikanusa harufu ya ndubu mzee ndume. Nikawaza nitampata sasa. Aisee, hilo ni wazi, ni sawa. Nikanusa harufu tena, ndipo nikaenda mbele kidogo, nami nikaangalia kila namna za ishara na kila kitu, sikuweza kuona kitu. Nikageuka nirudi chini, kisha nikashuka nikarudi upande wa pili wa ule mlima. Ndipo nikaanza kuona kidogo kuna hali ya ukungu ukungu inaingia, nami ningenusa ile harufu tena. Alikuwa hewani mahali fulani. Nikasema, la, sasa jambo lililotukia, upepo ulikuwa unakuja namna hii, nami nikanusa harufu ya yule ndubu ikija kutoka upande huu Chini kule, nami nimevuka hapa sasa, nao upepo unatokea upande huu mwingine. Kwa hiyo inanibidi kurudi mahali niliponusia harufu ya yule ndugu mara ya kwanza na kuichukua kuanzia hapo. Basi nilipokuwa narudi, niliangalia upande wa pili wa yale magenge, nikaona vile vichaka vikisogea. Ndipo nilipofanya hivyo, kitu cheusi kikasogea, nikawaza huyo hapo. Nikaingiza risasi katika bunduki upesi sana, kisha nikasimama kimya. Basi aliposogea ilikuwa ni ndume mkubwa mno wa kulungu mkubwa mno. Kawaza huyu ndiye nilikuwa nikitaka hasa kwa vyovyote. Nikamuua kwa risasi yule kulungu. Nikawaza vema, sikuona ilikuwa kwa namna fulani. Mnamo wakati nilipomaliza kumtengeneza, ikaangalia, safisha mikono yangu na kutayarisha kisu changu, nikakirudisha. Ndipo nikawaza, Mungu asifiwe, asante Bwana Yesu, umenipa nyama yangu ya kikufwe. Mungu asifiwe. Ndipo nikachukua bunduki yangu, nikawaza nitarudi moja kwa moja kule juu ya magenge haya sasa. Nikasema, angalia hapa kijana, dhoruba inakuja, afadhali nitoke hapa nirudi kule aliko Meda na au wengine. Nikasema sina budi kuharakisha. Nikapanda magenge haraka, nikafungua kabuti langu kubwa nyekundu, nami nilikuwa ninakimbia nikielekea juu ya magenge namna hii, ninazunguka na si muda nikawaza, jamani, hivi niligeukia wapi? Uko tayari ulikuwa umeshuka, miti ikongana. Nikawaza, hivi niligeukia wapi? Nilijua nilikuwa nikienda moja kwa moja kwenye mlima wa Hurricane, lakini ikawa kwamba nilisimama nami nilikuwa ninatoka jasho. Nikawaza, kuna nini hapa? Nimekwenda kwa nusu saa ama theluthi tatu, nami siwezi kuona mahali nilipogeukia. Nikaangalia juu, huyo hapo kulungu wangu amening'inia. Ilikuwa mahali pale pale. Nikawaza, vema, nifanye nini? Vema, nikaondoka tena. Nikawaza, nitafaulu safari hii. Sikuwa kabisa ninaangalia. Niliangalia kila hatua ndogo ya mahali, nikaangalia, nikaendelea kutafuta, kutafuta, kutafuta. Hayo mawingu yakija, nilijua dhoruba ilikuwa yaja, huku ukungu umeshuka chini. Alafu nikaanza kuona, nikawaza nitaenda mbele kidogo, nitazidi kwenda na kwenda na kwenda na kwenda na kwenda na kwenda na kwenda. Nikawaza, vema, ajabu hii inaonekana kana kwamba nimekwisha paona mahali hapa hapo kabla. Basi nikaangalia, huyo hapo kulungu wangu ananing'inia pale, naona na hiyo alikuwa kwenye nini, Wahindi wanauita mwendo wa mauti. Naona unatembea katika duara, unazunguka na kuzunguka. Nilifikiri nilikuwa kiongozi mzuri sana, singeweza kupotea. Maana kuna kitu kilipaswa kunieleza habari za mwituni, nilijua kila mahali. Unaona, nikaanza tena nikasema siwezi kufanya kosa hili, ndipo nikarudi tena, nilipanda yale magenge umbali mdogo kidogo, alafu upepo ulikuwa umeanza kuvuma, theluji kila mahali, ilikuwa kabisa inaelekea usiku, nami nilijua ya kwamba Meda angekufa usiku huo porini. Hakujua jinsi ya kujishughulikia, naye Meda alikuwa tu na yapata umri wa miaka 4, umri wa miaka 3, kitoto kichanga tu. Basi nikawaza watafanya nini? Pema, nilipanda umbali huu, ndipo nikafika mahali penye sehemu tambarare yenye ukungu mdogo. Nikawaza niko mahali fulani tambarare, nami siwezi kuona kitu, pamejaa ukungu. Nilikuwa ninazunguka sasa. Kwa kawaida ningalijitafutia mahali kushikilia, kama ningelikuwa pamoja na mtu fulani, ningeshikilia na kungoja mpaka dhoruba imekwisha siku moja ama mbili, kisha nitoke nikate kipande changu cha kulungu nikiweke mgongoni mwangu na niingie nile na nisahau jambo hilo. Bali huwezi kufanya jambo hilo huku mke wako na mtoto mchanga wako kule mwituni wakiangamia. Mnaona? Kwa hiyo nikaanza kufikiri nifanye nini. Kwa hiyo nikasonga mbele kidogo, basi nikawaza sasa, ngoja. Nilipovuka ile bonde la kwanza, upepo ulikuwa unanipiga usoni. Kwa hiyo sibudi ilitokea kwa upande huu, sibudi kuja namna hii, na nilikuwa nikitangatanga huko chini kabisa kwenye ile miti mirefu sana, bali sikujua nilikokuwa. Nikasema lo, nikaanza kushikwa na wasiwasi. Nikawaza ngoja kidogo, Bill, hujapotea. Nikijaribu kujidanganya. Huwezi kujidanganya, lala. Dhamiri ile ya ndani inakwambia umekosea. Unajaribu kusema lo, mimi nimeokoka, naenda kanisani. Usijali, wewe ngoja mpaka mauti ya Karibie, nao utajua ni tofauti.
Ndio. Ndio.
Dhamiri yako inakwambia kitu fulani ndani yako kinakwambia umekosea.
Something inside of you tells you you're wrong.
Unaona, unajua kama ukifa usingeweza kukutana na Mungu
You know, if you die, you couldn't get a holy God.
Ndio.
mtakatifu kama tulivyoamua jana usiku. Hata malaika watakatifu hawana budi kufunika uso wao wapate kusimama mbele zake. Wewe utasimamaje bila ya kufunikwa na damu ya Yesu Kristo?
How are you going to stand outside the blood of Jesus Christ?
Amen.
Nikawaza, lo, nitafaulu.
I thought, well, I'll make it. I started on, and I thought I kept hearing something.
Nikaanza kwenda, ndipo nikapata kutambua kwamba nilikuwa naendelea kusikia kitu fulani, ndipo nikashikwa na wasiwasi.
Then I got nervous. I thought, now if I do that, I'm going to lose.
Nikawaza, sasa kama nikifanya hivyo nitachanganyikiwa. Kawaida hivi ndivyo anavyofanya mtu aliyepotea, yeye huchanganyikiwa huko mwituni.
That's usually what a lost man does. He goes to pieces in the woods.
Basi atachukua bunduki yake anajiua, ama aanguke kwenye handaki na kuvunja mguu wake,
Then he takes his gun, shoot himself, or fall over a ditch and break his leg and there he lays.
Ndio.
ndipo hapo atakaa atafia pale.
Ndio.
Kwa hiyo nikawaza nitafanya nini?
What am I going to do?
Kwa hiyo nikaanza kusonga mbele, nikaendelea kusikia kitu fulani kikisema, mimi ni msaada upatikanao wakati wa shida.
So I started walking on. I kept hearing something saying, I'm a very present help in the time of trouble.
Nami
Amen.
I kept walking on.
nikaendelea tu kutembea, nikawaza, naam, najua ninachanganyikiwa kidogo sasa, ninasikia sauti ikinena nami.
I thought, now I know I'm getting a little off now. I hear the voice talking. I said, oh, I thought, I'm not lost.
Nikaendelea kusonga mbele, upepo nao unavuma, mwajua.
I thought, I'm not lost.
Nikawaza, sasa sijapotea. Unajua ulipo kijana, una shida gani?
You know where you're at, boy. What's the matter with you?
Huwezi kupotea.
You can't get lost.
Wewe ni mwindaji bora sana, huwezi kupotea.
You're a hunter. You can't get lost. Self-brag.
Nikijisifu mwenyewe, najua, nikijidanganya mwenyewe kabisa, huwezi kujidanganya.
Thinking myself, bluff myself through. You can't Way down there, a little wheel turning said, boy, you're lost.
Kuna gurudumu ndogo linalozunguka likisema, kijana, umepotea, nawe unajua umepotea.
You're lost.
Naona umepotea.
I kept moving on.
Nikaendelea kusonga mbele, lo, sijapotea, itakuwa sawa, itafuta njia yangu ya kutokea.
Oh, I'm not lost. I'll be all right. I'll find my way out.
Mambo yakaanza kubadilika, upepo ukakaribia, theluji ikaanza kuruka, ile theluji ndogo kama unga tunaita inayotema chini.
Things wind close, snow began to fly, like a little hominy, you know, we call it shooting down. I thought of wife and baby.
Ndipo niliwazia habari za mke wangu na mtoto mchanga.
I thought, oh my.
Mimi si nikawaza, oh jamani, na nikasikia jambo hilo tena, akasema mimi ni msaada patikanao wakati wa shida.
Then I heard that again. I'm a very present help in the time of trouble.
Mimi nilikuwa mhudumu wa Injili wakati huo nikihubiri hapa hapa maskanini.
Amen.
So I thought, well, what can I do?
Hiyo nikawaza, pema, nifanye nini?
I stopped.
Nikasimama, nikaangalia kila mahali, na ulikuwa umeshuka sasa.
Fog already down now.
Haya basi, hakuna kitu kingeweza kufanyika wakati huo.
That was it. Nothing could be done then.
Nikawaza, lo, nifanye nini?
I thought, oh, what can I do?
Bwana, mimi sistahili kuishi.
I thought, sir, I'm not fit to live. I've had too much
Nimejitumaini kupitia kiasi.
Ndio.
self-confidence.
Nilifikiri nilikuwa mwindaji, bali si mwindaji.
I thought I was a hunter, but I'm not.
Ndio.
Na ndugu, daima nimemtumaini piga bunduki na rekodi kule.
Brother, I've always trusted shooting. I got records up there. And a fisherman, I'm a poor one, but I've always trusted him.
Na mvuvi, mimi ni mbaya sana, bali daima nimemtumaini yeye.
Amen.
Piga bunduki mimi si kulenga, bali ameniruhusu nivunje rekodi za ulimwengu.
Shot, I'm a poor shot, but he's let me make world records on it.
Kwa hiyo naona kumpiga kulungu risasi umbali wa yadi 700 800 na bunduki pale iliyowaua wanyama 35 bila kukosa risasi.
Shoot deer 700, 800 yards. Got a gun up there, killed 35 head of game without missing a shot.
Nayo soma tu jambo hilo mahali popote ukiweza.
Just read that anywhere you can, see?
Unaona, si mimi, ni yeye nimemtumaini.
Not me, him, I trusted him.
Mimi hapo nikawaza, nifanye nini?
Then I thought, what can I do?
Nifanye nini?
What can I do? As I get closer and closer, I'm a very present help in the time of trouble.
Ikasidi iwe ikasidi karibia karibu zaidi. Mimi ni msaada upatikanao wakati wa shida,
A very present help.
Amen.
msaada upatikanao.
I thought, is that God talking to me?
Nikawaza, hivi huyo anena nami ni Mungu?
I took off my hat.
Nikatoa kofia yangu, nilikuwa nimevaa kofia yangu ya doria iliyozungushiwa kitambaa chekundu, nikaiweka chini.
I had a patrol hat, red handkerchief wrapped around it. I laid it down.
Nikatoa koti langu lilikuwa limeloa maji.
Took off my coat, it was
Basi nikaweka koti langu chini, nikaegemeza bunduki yangu mtini.
I laid the coat down, set my gun up against the side of the tree. I said, Heavenly Father, now I'm getting off myself.
Nikasema, Baba mbinguni, sasa ninaanza kuchanganyikiwa,
Ndio.
I'm hearing a voice speaking to me.
ninasikia sauti ikinena nami, huyo ni wewe?
Is that you? I said, Lord, I'm going to admit to you that I ain't no hunter.
Nikasema, Bwana, nitakiri kwako ya kwamba mimi si mwindaji, mimi si mwindaji, siwezi kupata njia yangu kutokea.
I can't find my way around.
Huna budi kunisaidia.
You have to help me.
Mimi sistahili kuishi na kufanya mambo ambayo nimefanya, kuingia hapa na kufikiri nilijua mengi sana kuhusu jambo hilo, hata nisingeweza kupotea.
I'm not fit to live. And doing the things that I've done. Coming in here and thinking I know too much about it, never get lost. I need you, Lord.
Ninakuhitaji wewe Bwana. Mke
Amen.
My wife is a good woman.
wangu ni mwanamke mzuri, mtoto wangu mchanga, mvulana wangu mdogo,
My baby, my little boy, his mother's gone on.
Ndio.
mama yake amekwisha aga dunia,
And his mother's
Ndio.
naye anajaribu kumlea kama mamaye, nami ndiyo kwanza nimuoe.
Ndio.
Na yupo hapa mtoto mchanga kule mwituni, watu wawili watakufa usiku wa leo.
Young little both die tonight.
Ndio.
Upepo huo, joto itashuka chini kama nyuzi joto 10 chini ya sifuri,
That wind will turn down about 10 below zero, and they won't know how to live. They'll die tonight.
Ndio.
nao hawatajua jinsi ya kuishi, watakufa usiku wa leo.
Ndio. Ndio.
Don't let them die, God.
Usiwaache wafe Mungu, nipeleke kwao ili kwamba niweze kuona kwamba Hawatakufa.
Take me to them so that I can see with my own eyes
Ndiyo.
Nimepotea, nimepotea Mungu, siwezi kupata njia yangu ya kutokea.
Eh. Ah.
Tafadhali nisaidie, nisamehe kwa ajili ya mwendo wangu mwenyewe wa ubinafsi.
Ndiyo. Ndiyo.
Siwezi kutenda kitu chochote bila wewe. Wewe ndiwe kiongozi wangu, nisaidie Bwana.
Amen. Amen.
Kama nikasema amina. Nikachukua kitambaa changu, koti langu nikalichukua, nikavaa kofia yangu tena, kachukua bunduki yangu, kasema sasa nitajiandaa niende vizuri nijuavyo kwenda, nijuavyo mimi, na nitaenda moja kwa moja upande moja, maana ninatembea kuzunguka zunguka kwenye duara mahali fulani, sijui ni wapi, bali nitaenda jinsi unavyoniambia Bwana wangu, kiongozi wangu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Nikaanza kwenda hivi, nikasema hii ndio, nami sina abudi kujifanya niamini jambo hilo. Ninaelekea upande huu, ninaenda moja kwa moja upande huu, sitabadili, ninaelekea upande huu, ninajua niko sawa, nitaelekea upande huu.
Ndiyo.
Kama ningalienda upande ule, ningalielekea Canada.
Ndiyo.
Naona punde kidogo tu nikasikia kitu fulani kiguza begani mwangu, mkono uliosikika kama mkono wa mwanadamu, upesi sana, hata nikageuka kuangalia, hapakuwa na mtu aliyesimama pale.
Eh. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Nikawaza hicho kilikuwa ni nini?
Eh.
Hii hapa Biblia imewekwa hapa mbele yangu, Mungu kiongozi wangu na hakimu wangu anasimama hapa.
Ndiyo. Amen. Amen. Ndiyo.
Nikaangalia tu juu moja kwa moja upande huu, ukungu huo ndio kwanza urudi nyuma, hata niliweza kuona ule mnara kwenye mlima Hurricane. Nikienda moja kwa moja mbali nao kulingana na uwezo wangu wote kuwinda, nilikuwa nikienda mbali nao kukizidi kuchwa kabisa jioni. Wakati huo nikageuka upesi sana, nikijiongoza namna hii, nikashika kofia yangu, nikainua mikono yangu nikasema, niongoze Mungu, wewe ndiwe kiongozi wangu.
Ndiyo. Eh.
Nikaanza, ilibidi kwenda moja kwa moja juu ya magenge na kila kitu, kufika mahali pale, huku kunazidi kuwa usiku.
Amen. Ndiyo.
Ndipo giza nikaingia, kulungu walikuwa waruka mbele yangu na kila kitu. Nisingefikiri juu ya jambo lolote ila kujishikilia upande mmoja moja kwa moja kupanda mlima huu.
Ndiyo. Ndiyo.
Nami najua kama ningeweza kufika kwenye ule mnara, mimi na Bwana Denton tulisaidia kuweka zile nyaya za simu kwenye msimu huo wa kuchanua majani. Tuliweka hizo nyaya za simu kutoka mlima Hurricane moja kwa moja mpaka kule chini kama maili 3.5 ama maili 4 moja kwa moja hadi kwenye kambi.
Amen.
Nyayo iliteremkia kwenye mkondo mdogo, lakini theluji ikiwa kule juu usingeweza kuona ule mkondo. Unaona, huku upepo unavuma na kila kitu, kulikuwa giza na upepo mkali wa theluji na unavuma, usingeweza kujua ulipokuwa. Naam, jambo pekee nililojua la kufanya baada ya kuangiza, nami sikujua, ninajua nilikuwa nikielekea upande mmoja na moja kwa moja kupandisha mlimani, maana nilipaswa kupanda mlima na ule mnara ulikaa moja kwa moja juu ya ule mlima, nami nilikuwa na kama maili 6 kuufikia.
Ndiyo. Mhm.
Hebu wasia tu ukungu ule ulipoondoka maili 6, shimo moja tu, hata ningeweza kuuona. Halafu mimi ningebeba bunduki yangu au kwenye mkono huu na niinue mkono huu juu, maana nimeupigilia msumari ule waya kwenye miti namna hiyo. Ukishuka chini, zile nyaya za simu zinazoelekea kwenye kile kibanda, ili apate kuzungumza na mkewe, kisha apige simu kutoka hapo, kutoka mlimani. Nami nilikuwa ninaenda kusaidia kuitoa mwishoni mwa mwaka huo. Sasa nilikuwa nimeuinua mkono wangu namna hii nikisema, Mungu nijalie niuguze waya huo.
Amen.
Nikatembea nao mkono wangu ungeuma sana, ungechoka, ilikuwa vigumu kwangu kushikilia, nami ingenibidi kuweka chini, kisha ningebadilisha ile bunduki na kuiweka kwenye huo, nirudi nyuma hatua chache, ili kwamba niwe na hakika sitaukosa.
Ndiyo.
Kisha niinue mkono wangu juu, nianze kutembea na kutembea. Kulikuwa kunazidi kuchwa, giza, upepo unavuma. Lo, ningeshika tawi upesi, ningesema ndio huo, la sio huo.
Roho hiyo inatoa usiache itoe sauti isiyojulikana.
Ndiyo.
After a while, when I
Baada ya kitambo kidogo, nilipokuwa tayari tu kukata tamaa, mkono wangu ukaguza kitu fulani. Lo, jamani, nimekwisha patikana nilipokuwa nimepotea.
I've been found.
Nikashikilia waya huo, nikaangusha ile bunduki moja kwa moja chini, nikatoa kofia yangu kichwani mwangu, nami nikasimama pale.
I said, "Oh God,
Nikasema, ee Mungu, ni kujisikia kwa namna gani kupatikana unapopotea. Nikasema moja kwa moja hadi mwisho mwa waya huu, sitoachilia kamwe, nitaushikilia waya huu, utaniongoza moja kwa moja hata mahali waliko wote ninaowapenda sana hapa duniani, moja kwa moja kule. Mke wangu na mtoto wa mchanga wameshikwa na wasiwasi sana, hajui liliko, hajui jinsi ya kuwasha moto, hajui la kufanya, huku pepo zinavuma na matawi yakirushwa rushwa na kuanguka kutoka mitini. Nisingethubutu kuuachilia waya huo. Niliushikilia waya huo hata ukaniongoza moja kwa moja walikokuwa wote niliowapenda sana duniani. Hilo lilikuwa ni tukio la kutisha, tukio kubwa kwangu, hakuona njia ya kutokea. Mbali hilo halikuwa nusu yake. Siku moja nilikuwa nimepotea dhambini, nilihudhuria kanisa baada ya kanisa nikijaribu kupata kitu fulani.
I went to the
Nilienda kwa Sabato, wakaniambia shika Sabato, acha kula nyama. Nikaenda kwenye kanisa la Kibatisti, kanisa la kwanza la Kibatisti, akasema simama tu waambie ya kwamba unamwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu, nami yakubatiza hivyo tu. Hapakuwepo na kitu huko nje kwenye kibanda kidogo cha makaa. Niliinua mikono yangu juu, nikashika kitu fulani, ama hebu niseme kitu fulani kilinishika. Ilikuwa ni ile kamba ya uhai, yule kiongozi, naye ameniongoza salama umbali huu. Sitaondoa mkono wangu kwenye waya huo, namwinulia yeye mikono yangu. Hebu kanuni za imani, madhehebu yafanye lolote yatakalo, mimi ninajishikilia kwa yule kiongozi. Yote yaliyopata kuwa duniani na yote yaliyoko mbinguni, yote yaliyo ya thamani kwangu yako kwenye mwisho wa waya huu. Yeye amenileta umbali huu salama, nitamtumainia kwingine kote. Atakapokuja Roho Mtakatifu atawaongoza na kuwaelekeza kwenye nini hii yote. Enyi marafiki, huyo amenileta moja kwa moja nilipo leo, amenifanya nilivyo mimi. Ninaweza kumjulisha kwenu kwa furaha. Yeye kiongozi pekee ninayejua habari zake kwa hapa duniani ama huko juu. Yeye ndiye kiongozi wangu ninapokwenda kuwinda, yeye ndiye kiongozi wangu ninapokwenda kuvua samaki, yeye ndiye kiongozi wangu ninapozungumza na mtu fulani, yeye ndiye kiongozi wangu ninapohubiri, yeye ndiye kiongozi wangu ninapolala.
And when I come to
Anapofikia kufa, yeye atakuwa amesimama pale mtoni, ataniongoza nivuke. Sitaogopa mbaya, kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vitanirudi na kuniongoza nivuke ule mto. Na tuombe.
Heavenly Father,
Baba wa mbinguni, nashukuru sana kwa ajili ya yule kiongozi yule ambaye ananiongoza mimi.
oh, sometimes, Father,
Lo, wakati mwingine Baba, siwezi kumsikia karibu nami, ninaogopa.
I want him close to me.
Namtaka karibu nami, kwa maana sijui ni wakati gani nitakapokimbilia mtoni.
I want him to be near me.
Ninamtaka awe karibu nami, usiniache kamwe Bwana.
Never leave me.
Siwezi kuzungumza, siwezi kuhubiri, siwezi kuwinda msituni, siwezi kuvua samaki ukingoni, siwezi kuendesha motokaa yangu. Hakuna jambo ninaloweza kufanya bila wewe.
Amen.
Wewe ndiye kiongozi wangu.
Ndiyo.
Jinsi nilivyo na furaha kuniambia kusanyiko hili usiku wa leo, jinsi ambavyo wewe umeniongoza katika mambo haya yote, jinsi ambavyo umeniongoza.
Ndiyo. Amen.
Nilikuwa ninawazia juzi juzi, si zaidi ya miaka michache iliyopita, nikisimama hapa chini mtaani, na kwa kuwa jamaa yangu ilikuwa imefanya makosa, hakuna mtu akalizungumza nami.
I was lonesome.
Nilikuwa na kiu ya ushirika, hakuna mtu aliyetaka uhusiano wote nami. Wao walisema babake ni muuza chang'aa, kwa hiyo hakuna mtu angezungumza nami, nami nawapenda watu. Bali siku moja nilipoushika ule waya, sasa nafikiri Bwana, Sina budi kujificha na kwenda nyikani nipate kupumzika kidogo. Ni nini kilifanya jambo hilo? Sio maarufu wa mtu, si elimu, sina yoyote, bali ilikuwa ni wewe Bwana, wewe Bwana.
Amen.
Umenijalia kupiga shabaha, umenijalia kushika samaki wakubwa, kwa maana ulijua nilitaka kufanya jambo hilo.
Amen.
Umenipa akina baba na akina mama, umenipa ndugu na dada, umenipa afya yangu, umenipa mke, umenipa familia.
Ndio. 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 Amen.
Wewe ndiye kiongozi wangu Bwana, jalie niushike mkono wako, usiache kamwe, niuachilie.
Eh.
Na mkono mmoja ukuchoka, nitabadilisha tu mikono.
Ndio. Ndio.
Nisaidie Bwana.
Hey.
Basi sasa jalia kila mmoja hapa ashike kamba hiyo ya uhai.
Ndio.
Bwana Roho Mtakatifu ambaye ndiye uzima wetu, mtoa uzima, pia jalia atuongoze sote kwenye ile nchi yenye furaha ambako masumbuko ya maisha yamekwisha na kazi ya duniani imemalizika.
Amen. Amen. Ndio, ndio, ndio. Amen. Ndio, ndio.
Alafu hakutakuweko na uzee tena, kuna watu wanyonge, hakuna usiku wenye uchovu tena, hakuna tena kulia na kuomba, hakuna tena wito wa madhabahuni, lakini tutakuwa vijana kule milele.
Hey. Ndio. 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 Amen.
Maradhi na huzuni havitakuweko tena, hakutakuwa na dhambi tena, nasi tutaishi katika haki ya Mungu katika nyakati zote zijazo, katika umilele usio na mwisho.
Hey. Ndio, ndio, Eh.
Tujalie Baba. Basi sasa Baba, kama kuna mmoja hapa usiku huu ambaye hajashikilia kwenye kamba hiyo ya uhai, jalia waipate sasa hivi.
Ndio. Ndio. Amen.
Pia ajalia Roho Mtakatifu ambaye ametuongoza, nami weza kusema kutoka moyoni mwangu, huku mkono wangu ukiwa juu ya neno lako, yeye daima amekuwa sahihi.
Ndio, ndio. Ndio. Amen.
Mimi nimekosea mara nyingi, lakini yeye yuko sahihi.
Amen.
Naomba kwamba akae nami Bwana, naomba kwamba anikae pamoja naye, na naomba wengine humo ndani ambao hawamjui yeye usiku wa leo, naomba waushike mkono wake usiobadilika, ili kwamba wapate kuongozwa njia.
Ndio.
Na siku moja tunashuka kuja mtoni, takuwa na ukungu asubuhi hiyo pia, bahari ya kale itakuwa inavuma, ule Jordani wa kale, huku mawimbi yakipiga, mauti yakitusonga, uhai ututoke.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Mungu, sitaogopa. Nilimaliza jambo hilo zamani sana.
Yes.
Ninataka tu kuitoa ile chepeo kama shujaa wa vita, igeuke iangalie nyuma kote kote njiani, nione mahali ile kamba iliponiongoza, nione nyika yote ilipopitia na kila sehemu yenye miiba na kila lundo la mawe ilipochubuliwa, lakini nikiushikilia ule waya kama ulivyosema wewe.
Ndio. Ndio. Amen. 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 Hey.
Mshairi ndiye aliyesema, wengine walipitia majini na wengine kwenye mafuriko, wengine kupitia kwenye majaribu makuu, lakini wote walipitia kwenye ile damu.
Ndio.
Na nataka kuchukua huu ule upanga wa kale hapa ambao umenilinda kote njiani na kurudisha kwenye ala yake, nipase sauti, Baba, tuma ile mashua ng'ambo ya pili asubuhi ya leo, naja nyumbani.
Amen.
Utakuwa pale Bwana, uliahidi jambo hilo, huwezi kushindwa.
Ndio. Amen.
Bariki kila mmoja aliyeko hapa sasa, na iwapo hawajui jinsi ya kushikilia kamba hii wala hawajaiguza, naomba mikono mitakatifu iinuliwe sasa, mikono yenye haja, mikono yenye shauku, na iguse ile kamba ya uhai itakayowaongoza mahali mioyo yao inapotamani amani kamilifu na ridhaa, raha katika Kristo.
Eh. Ndio. Eh. Ndio. Ndio. Eh. Amen.
Huku vichwa vyetu vimeinamishwa, kungekuwa na mikono ambayo ingeinuliwa na kusema, nijalie ushike mkono wangu.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio.
Roho Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Wakati njia inaanza kuchosha, Bwana wa thamani, we karibu.
Amen.
Wakati maisha yangu karibu yamekwisha, mtoni nitasimama, iongoze miguu yangu, ushike mkono wangu, ushike mkono wangu Bwana wa thamani, uniongoze.
Ndio, ndio.
Mtu mwingine angeweza kuinua mkono wake aseme, Bwana, nataka kusikia ule mguzo wa kamba ya uhai usiku wa leo.
Eh. Ndio.
Nataka kuisikia kwamba Kristo amenisamehe dhambi zangu, nami nataka kuwa kiumbe kipya tangu sasa na kuendelea.
Ndio. Amen. Amen.
Mungu akubariki. Kuwekuwa na mwingine akasema, Jalia nikuguse wewe Bwana, hebu nijipoteze.
Ndio.
Mungu akubariki dada.
Eh.
Hebu nijipoteze ndipo nijipate Bwana katika wewe.
Ndio, ndio.
Mungu akubariki pia, Mungu akubariki wewe.
Ndio.
Hiyo ni kweli.
Ndio.
Jalia nijipoteze Bwana, jalia nisahau. Mungu akubariki ndugu.
Ndio. Amen.
Hebu mimi, Mungu akubariki dada.
Eh.
Hebu mimi nipoteze maarifa yangu yote. Mungu akubariki dada.
Amen.
Usitegemee mipango ya kujitengenezea.
Ndio, ndio.
Mfuate kiongozi, atakuongoza akuingize katika kweli yote.
Amen.
Lead me, Lord.
Niongoze Bwana Yesu, niongoze. Mungu akubariki nyuma kule.
Ndio Bwana. Amen.
Lo, kuna mikono mingi iliyoinuliwa ikitaka wokovu.
Ndio, ndio.
Basi wakati sisi madhabahu hapa huwezi kutoa wito wa madhabahuni, kwa maana watu wameketi kila mahali juu yake, lakini yeye yuko papo hapo.
Ndio. Ndio.
Unajua vizuri kabisa ulipoinua mkono wako, kitu fulani kilitukia moyoni mwako.
Ndio.
Alisema yeye ayasikia maneno yangu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele.
Eh. Amen. Amen.
Namaanisha jambo hilo. Basi kuna kidimbwi hapa kilichojaa maji, kutakuweko na wakati mwingi kwa ajili ya ubatizo.
Ndio.
Na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, ujumbe huu uliovunjika vunjika kwa leo kupitia sauti iliyopelea, hakuna budi Roho Mtakatifu alitoka kaenda mahali fulani, alienda mahali alipokusudiwa, na wako wengi Bwana usiku wa leo kama 15 ama 20 waliinua mikono yao ya kwamba wao wanataka kiongozi.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Hey.
Walijua ya kwamba wanajaribu kujidanganya wenyewe, wao wanajaribu kusema mimi ni sawa, lakini kule chini kabisa wanajua wao hawako sawa, na wanataka kusikia Bwana.
Ndio. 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 Ndio.
Wao wanamtaka kiongozi, wanataka kujiandikisha.
Hey. Amen. Amen.
Hujai kamwe. Wao wanataka kujiandikisha kwa ajili ya safari hii, hawajui jinsi ya kufika kule.
Ndio.
Hakuna anayejua jinsi ya kuwapeleka kule, ni wewe peke yako.
Ndio.
Wanakuja kwa ajili ya kiongozi aliyotolewa na Mungu, Roho Mtakatifu.
Ndio. Amen. Amen.
Wameinua mikono yao. Ee Roho Mtakatifu na kiongozi, shuka juu yao, samehe kila dhambi, wasamehe makosa yao, wachukue uwaingize katika mwili wa Kristo leo, mahali ambapo wanaweza kusikia mkondo wa Mungu ukitiririka kupitia kwenye huo waya ambao utawaongoza washuke kwenda Yordani, kisha wauvuke Yordani waingie kwenye nchi ya ahadi.
Amen. Amen. Eh. Amen. Ndio. Eh. Ndio. Amen. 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 Ndio. Ndio.
Leo wafuate moja kwa moja nyuma ya neno.
Ndio. Ndio.
Neno lilisema tubuni, halafu mkabatizwe katika jina lake Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Jalia wasijaribu njia nyingine, jalia wafuate moja kwa moja nyuma ya neno, kwa kuwa yeye ndiye atakayeongoza.
Amen.
Hizo ndizo hatua za kupanda mpaka tunapoweza kumshika yule kiongozi.
Amen. Mm.
Jalie hilo Bwana, naomba wawe wako mikononi mwako sasa kama tuzo, hakuna mtu anayeweza kuwatoa.
Ndio. Ndio.
Naamini ya kwamba utawachukua kama watu waliookoka.
Amen.
Naamini ya kwamba wao waliinua mikono yao, wasingeweza kufanya jambo hilo wenyewe isipokuwa kitu fulani kilinena nao.
Ndio.
Huyo alikuwa ni wewe, ewe Roho Mtakatifu na kiongozi.
Ndio. Ndio.
Wao wanaona ile saa ikaribia, ukungu unakuja juu ya nchi.
Amen.
Great creeds and
Kanuni kuu za imani na kadhalika vinaungana pamoja, makanisa yanaungana yakikusanyika pamoja.
Eh. Ndio.
Pia ee Mungu, jinsi wanavyojaribu kusema, wote walio na jambo la kigeni hawana budi kuondoka hapa waende huko Alaska.
Eh.
Mambo haya yote yanayotisha si jambo jipya kwetu.
Ndio.
Yule kiongozi mkuu ametuonyesha jambo hilo katika njia ya neno.
Ndio.
Tunapitia tu sehemu hiyo yake.
Ndio.
Baba Mungu, ulinena nao usiku wa leo, nami nakupa wewe hao kama tuzo la neno katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Naam, hapa kwenye dawati Baba, kuna leso za wagonjwa, watoto fulani wachanga, labda mama fulani, dada fulani, ndugu fulani, hata vipini vidogo vya nywele vimechomekwa kwazo, na sasa ninavishikilia juu karibu nami.
Amen. Amen. Eh. Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Naam, tunafundishwa katika Biblia ya kwamba walichukua kutoka kwenye mwili wa Paulo leso na aproni, na wagonjwa waliponywa, pepo wachafu wakawatoka watu.
Amen. Ndio. Amen.
Sasa tunatambua Bwana ya kwamba Paulo alikuwa mwanadamu, alikuwa mwanadamu tu, lakini ilikuwa ni ule upako wa Roho Mtakatifu uliokuwa juu yake ambao ulizibariki zile leso na imani waliokuwa nayo hawa watu ya kwamba yeye alikuwa mtume wao.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
He's still here.
Sasa Paulo amerudi kwetu mbali, si yule kiongozi, yeye yungali hapa.
Ndio. Amen.
Pia Mungu, naomba ya kwamba utazibariki leso hizi na jalia yule kiongozi awaongoze kwenye mahali pale kule kujisalimisha kabisa.
Amen. Ndio. Ndio. Hey.
Naomba tena ya kwamba wakati Israeli walipokuwa wakimfuata kiongozi wao na wakafika moja kwa moja kule Yordani, moja kwa moja hasa kwenye bahari ya Shamu, wakiwa katika wajibu wao kabisa, walisimamishwa, ndipo kiongozi akawaongoza kule chini.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Ati nini? Kuonyesha utukufu wake.
Amen.
Basi wakati matumaini yote yamekwisha, ndipo Mungu aliangalia chini kupitia ile nguzo ya moto, na hata maskini bahari ya chumvi ikaogopa na kurudi nyuma.
Amen. Hey. Hey. Ndio. Ndio.
Ndipo njia ikafanywa ili Israeli waipitie kwenda kwenye nchi ya ahadi.
Amen. Amen. Ndio, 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 ndio Bwana.
Kweli Bwana, wewe ungali Mungu yeye yule.
Ndio. Ndio.
Watu hao labda ni Ukristo, labda wako moja kwa moja kwenye wajibu wao, bali wameletwa kwenye mahali hapa pembeni ambapo maradhi yamewakaba.
Ndio. Ndio.
Angalia chini kupitia damu ya Bwana Yesu kwa leo, Ibilisi huyo haogope, atarudi nyuma na watoto wako watavuka waingie kwenye ahadi ya afya nzuri.
Hey. Amen. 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 Amen.
Tujalie Baba, na zituma kutoka kwenye mwili wangu hadi kwenye miili yao katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naliinua kusanyiko hili mbele yako kwa imani inawachukua moja kwa moja hata kwenye madhabahu yenye utukufu ya Mungu kule juu mbinguni, kwa kila shauku ya radhi, chochote walicho nacho ambacho si sawa, chochote kilicho kibaya katika maisha yao popote pale, Mungu wasafishe, wafanye wawe waponye Baba, na nguvu zilizomfufua Yesu kutoka kaburini ziuishe miili yao inayopatikana na mauti, na iwafanye viumbe wapya katika Kristo.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Hey. Amen. Amen.
Wape afya njema na nguvu wapate kukutumikia. Nikumbuke ee Bwana, mimi ni mtumishi wako, nisaidie nikisimama nikiwa ninahitaji maombi, na ninaomba ya kwamba Roho Mtakatifu atatuongoza na kututumia na kutuongoza hata siku ile tutakapomwona Yesu Kristo uso kwa uso katika kule kuja kwake kwenye utukufu, tutakapomlaki hewani katika kunyakuliwa.
Ndio. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Katika jina la Kristo tunaomba, amina.
Amen.
I love you. I do ya? Because he first loved me and purchased my salvation on
Naam, kama mpendani kwa ninyi ambao mmeonana, mtampendaje yeye ambaye hamjamwona?
Ndio.
Basi tunapoimba na mpenda, hebu tumpe mkono wa upendo jirani yetu kwa furaha sana.
God bless you.
Hebu sasa tumwinulie yeye mikono yenu.
Ajili ya wimbo mzuri, mngetaka kuusikia mmoja?
Good song. Would you like to hear one? I understand that we have an evangelist song leader here from Indianapolis.
Nasikia tuna mwinjilisti kiongozi wa nyimbo hapa kutoka Indianapolis.
I believe he sings in the tabernacle.
Naamini yeye huimba kwenye maskani ya Kedo.
Is that right?
Hiyo ni kweli.
All right, sir.
Vema bwana, hapo ndipo mahali pake kwenye maskani ya Kedo.
That's his place at Caddo Tabernacle. I remember remembers E.
Wangapi wanamkumbuka E.
Howard Caddo.
Howard Kedo?
God rest his precious soul.
Lo, jamani, Mungu na ipe raha nafsi yake ya thamani.
The mockingbird of the air, a woman that I love to hear sing better than anybody I nearly ever heard sing in my life was Miss Caddo.
Ndege mwimbaji wa angani, mwanamke niliyependa kumsikia akiimba vizuri kuliko karibu mtu yeyote niliyewahi kumsikia akiimba maishani mwangu alikuwa ni Bi Kedo, akiimba kabla hujaondoka chumbani mwako asubuhi leo.
Singing it here you left your room this morning. Did you think to pray in the name of Christ our Savior as a shield today?
Ulikumbuka akuomba katika jina la Kristo Mwokozi wetu kama ngao leo? Moja kwa moja upande wa pili wa barabara pale asubuhi moja, katika kibanda kidogo cha kale chenye vyumba viwili, niliamka, ilikuwa ninaingia nikawasha moto, jiko halingewaka, nami nikajaribu kuwasha, ndipo upepo ukashuka ukazima kitu hicho usoni mwangu, na kulikuwa hakuna baridi, nami nilikuwa karibu nimeganda kwa baridi na umande kila mahali sakafuni, na miguu mitupu nikijaribu kuliwasha jiko hili la kale la bati lenye bomba ndogo la jiko, nami nilinini hii tu
Right across the street there one morning in a little old two-room shack, I got up, went in to make a fire. The stove wouldn't burn, and I tried to start it, the wind come down, broke the thing out my face. It's cold, I about froze and frost all over the floor, me barefoot and trying to get this little tin stove started, little ugly platform. I just evening, I just been there a little bit.